Mwache huyo mama, mwache huyo mama. Walinzi kaa. I am in total, I am in full control. Anasema nanyi mtapewa. Yaani baada ya nyie kuwapa watu vitu, Yesu anafundisha hapa principle ya abundance, kanuni ya utele, kwamba kanuni ya utele ni kuwapa watu, ni kutoa, nanyi mtapewa. Na mtapewa kipimo kile kile mlichopewa, mlichotoa, lakini kitakuwa kimeshindiliwa, kimesukwasukwa hata kumwagika. Ndivyo watu watakavyowakabidhi kifuani mwenu. Principle of abundance. Mimi huwa nawatania watu, angalia dunia ilivyo. Ukitaka uwe navyo saba, toa kimoja ulicho nacho. Watu wengi huwa nawatania mimi, mtu akija kwangu, mtu anakuja kuniambia, mchungaji, tatizo makubwa baba. Namwambia una shida gani? Anasema yani nataka kulipa ada ya shule. Ada ya shule ni milioni 2, lakini nina 500,000 tu. Nataka tu nisaidie uniongezee nipate milioni 1 na 500,000 nijaze shule. Kwa desturi ya kawaida anatakiwa apate kanisani apewe hiyo milioni 1 na 500,000 aliyopewa. Ukitaka kumsaidia mwambie hivi, hiyo 500,000 mpe Mungu. Kama wewe ni mtu wa Mungu, ingia kwenye sheria ya utele ya Mungu. Hiyo 500,000 mpe Mungu. Alafu Mungu atakupa milioni 1, milioni 2 na kitu na kuzidi, mpe Mungu. Utaona huyo mtu hatakubali. Ataona kwamba mbona hii nilikuwa nayo tayari, jamani, nimeihangaikia kweli. Amehangaika kwa kutumia njia za dunia. Amehangaika kwa kutumia njia za nini? Za dunia. Unatumia njia ambayo sio ya ufalme. You are using the wrong principles to achieve things in the kingdom of God. Huwezi kupata. Huwezi kupata. Sema mchungaji, mimi baba nimepungukiwa ada ya shule 500,000. Nina milioni 1 na 500,000, nimepungukiwa 500,000, naomba uniongezee. Njoo hapa nikuombee. Namwambia piga magoti, namwekea mikono kwa jina la Yesu Kristo, ninaamuru 500,000 hiyo ulionayo, hiyo milioni 1 na 500,000 mpe Bwana, alafu Bwana atakujazia. Ukifumbua macho mkamwambia amina, anakuangalia kama amevuta bangi. Anaona mambo gani haya? Mimi nimekuja unijazie tu 500,000, unataka kuchukua na hiyo milioni 1 na 500,000 nilionayo? Ni kwa sababu hatujajua kwamba tuko ndani ya kingdom, tuko ndani ya ufalme wa Mungu, na sheria ya kuwa navyo tele ndani humu ni tofauti na sheria zingine kule duniani. Muhimu sana. Unajua, nikwambie kitu. Ukitaka kuona mtu future yake iko kubwa, muangalie kwenye utoaji wake. Solomoni akasema hivi, yeye atapanyaye hapungukiwi na kitu, lakini yeye azuiaye ataelekea uhitaji. Sheria ya utele. Sheria ya utele. Mwambie mwenzako sheria ya utele. Siku moja mimi nilisafiri na nilikuwa namfahamu Dr. Lingo, tukasafiri pamoja kwenda South Africa. Of course alikuwa ananijua kwamba mimi Mungu amenipa kila kitu. Tulipofika mahali fulani tukaingia kwenye hoteli, tukawa tunafanya shughuli zetu, baadaye tukaanza kutembea tembea. Akaniambia, baba, naomba nikununulie Samsonite. Samsonite hand luggage ya kuvuta. Anajua na mimi ninazo hela. Hawezi kuniambia ninunulie kwa sababu hata mimi ninazo hela. Lakini kamwangalia, huyu anajua. Huyu anajua kwamba akiwa na kitu kidogo anataka kukiongeza, anajua akiweke chini. Unajua mara nyingi unapotoa unaonekana kana kwamba unamsaidia yule unayempa. Sio hivyo, unayempa anakusaidia wewe. Akatoa. Alipotoa akanunua hiyo Samsonite. Zamani sana. Tumesafiri tu bahati mbaya, zamani sana akanunua hiyo Samsonite. Ilikuwa ghali, ni kati ya hand luggage ambazo ni ghali sana na zinadumu. Mpaka leo ninayo hiyo hand luggage. Mpaka leo ninayo. Nikiwa naivuta siku zote, naivuta nakuwa nakumbuka kuna mtu, watu wakiona wanafurahia, mtumishi wa Mungu na hand luggage nzuri. Baada ya muda nilikuwa nakwenda Japan. Nikamwambia, we bwana, tutakwenda Japan wote pamoja. Lakini nilikuwa siko naye karibu. Tukaenda Japan, tukazunguka naye Japan nzima. Yeye hakujua. Mimi nilikuwa nawaza huyu bwana anajua mahala pa kupanda mbegu.
Mbegu unatakiwa uweke kwenye udongo mzuri, sio kando ya bahari pana chumvi pale. If you see a true, I'm talking of a true. If you see a true man of God, I am talking of a true man of God. If you see a true man of God, it is an opportunity. Good soils, fertile soils hazipatikani hovyo hovyo. Udongo wenye rutuba haupatikani hovyo hovyo mahala pa kupanda. Sio kila mbegu, una mbegu nzuri lakini umeipanda mahala sio. Unampa yule kilema anayetembea mjini, yule anasema omba omba. Unajua kwa nini kilema yule? Baba yake alikuwa anakata watu mikono. Baba yake alikuwa anapiga watu risasi. Matokeo yake watoto wake wakawa vilema wale. Hakuna jambo ambalo linatokea duniani bila sababu. Biblia inasema nalikuwa kijana na sasa niko mzee, sijamuona mwenye haki wa Bwana ameachwa, wala waliozaliwa na yeye wanaomba nini? Chakula. Ukimwona mtu anaomba chakula, jiulize amezaliwa na nani? Kwa sababu waliozaliwa na mwenye haki hawaombi chakula. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Na Mungu akitaka kukubariki, anakubariki wewe na nyumba yako. Akitaka kukuinua, anakuinua wewe na nyumba yako. Akitaka kukupigisha hatua, anakupigisha hatua wewe na nyumba yako. Na mimi naomba mchana wa leo kwa jina la Yesu, hii kanuni ya utele itakapozama kwenye nyumba yenu, izame kwako na kwenye familia yako katika jina la Yesu. Tukazunguka naye Japani yote. Yaani Japani kwa maana ya Japani yote. Tulizunguka naye, muulize, kuzunguka Japani very expensive, hakulipa hata shilingi moja. Kwenye safari hiyo hakulipa hata shilingi moja. Yaani safari zote za mwezi mzima hakulipa. Lakini hakujua kwa nini. Hakujua kwa sababu miaka mingi iliyopita alipanda mbegu. Mbegu imeshaota, imekuwa mti. Alipanda mbegu ya embe, sasa ana magunia ya maembe, anavuna maembe. Lakini wakati wa kupanda ni wakati wa machozi. Biblia inasema kwamba anakwenda asubuhi, mwanamke na mwanaume huwa anakwenda asubuhi kwa machozi na baridi nyingi anapobeba mbegu yake. Atakaporudi atarudi kwa kelele za shangwe akiwa amebeba mavuno yake. Ninamwona mwanaume na mwanamke, mama aliyepanda maombi, mama aliyepanda kufunga, mama aliyepanda kujitoa kwa ajili ya Bwana. Iko siku naiona haitachelewa, utarudi kwa kelele za shangwe, utabeba matunda yako na miganda yako, utasema hata sasa Bwana amenisaidia. Haleluya. Tukaenda naye akazunguka nchi, literally nchi yote. Ni very expensive, Wajapani hata hawawezi. Baadaye Mungu afungua mlango mwingine, tukaenda naye Marekani. Na nakupa mifano kwamba unapopanda kitu kinakuwa. Ndiyo maana Yesu anasema heri kutoa kuliko kufanya nini? Neno heri maana yake ni baraka kutoa. Ni baraka kutoa kuliko kupokea. Some people wanawaza hivi. Some people wanawaza hivi. Pastor Gwajima ana kila kitu. Ndiyo maana anaongea mambo ya kutoa. Ukiwa huna kitu unafanya nini? Ndiyo inajalisha utakapokuwa na kitu utafanya nini. Mtu asikuambie kwamba subiri tu mambo yatakapokuwa mazuri utaona. Mambo yakiwa mabaya anafanya nini? Ndicho kinaongea yatakapokuwa mazuri atafanya nini. Biblia inasema ukiwa mwaminifu kwa mambo madogo unaweza kuwa mwaminifu kwa mambo makubwa. Na asiye mwaminifu kwa mambo madogo hawezi kuwa mwaminifu kwa mambo makubwa. Nikupe story moja kubwa sana ambayo imetufanya tusimame hapa leo. Hapa. Kubwa sana. Kama nilivyokuambia, nilipokuja kwenye eneo hili lilikuwa ni bar. Hebu sema bar. Ilikuwa Hunters Club, inafahamika sana. Mimi nakuja hapa, tukaja hapa na kijana mmoja tukamwomba Mungu tunataka eneo hili tuchukue. Baada ya maombi tukachukua hatua kwamba tutapachukuaje mahali hapa. Tukamfuata mwenye eneo tukaandikisha naye mkataba, na alikuwa na mgogoro na mtu mwingine naye tukaandikisha naye mkataba. Lakini mkataba ule tuliandikisha kwa imani. Hebu sema kwa imani. Kwa sababu imani ni hakika.
Imani ni hakika. Lakini leo watu wamebadilisha. Mtu akisema jambo ambalo hana hakika anakuambia nilikuwa nasema kwa imani. Lakini imani ni hakika. Sema imani ni hakika. Sema imani ni hakika. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Imani ni hakika ya ndoa itarajiwayo. Imani ni hakika ya mchumba atarajiwayo. Imani ni hakika ya maisha yatarajiwayo. Imani ni hakika, ni hakika. Mambo mengine ni ya kubahatisha. Imani ni hakika. Mambo mengine nashangaa. Imani ni hakika. Biblia inanishangaza sana. Inasema maana sasa imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo wazee wetu walihesabiwa, yani wazee wetu waliopita walihesabiwa kwa imani. Kwa imani Ibrahim akazaa mtoto akiwa na miaka 90. Kwa imani Sara miaka yake ya kuzaa ilikuwa imekoma, hapati siku zake tena. Kwa imani akazaa. Kwa imani Nuhu akatengeneza safina bila vipimo, bila shule, akatengeneza safina. Kwa imani Samsoni akamkamata yule simba akamchana chana, ilikuwa kwa imani. Kwa imani Mungu aliumba kwa mbingu na nchi, ameumba mbingu na nchi kutoka katika neno lake. Niseme nini muda, mseme nini, muda usingetosha. Ningeleta habari za Baraka, za Yefta na za manabii ambao kwa imani walizima nguvu ya moto. Kumbe hata moto unazimika kwa imani. Ambao kwa imani walikimbiza majeshi ya wageni, hata majeshi yanakimbia kwa imani. Ambao kwa imani waliwapokea wafu wao wamekwisha kufufuliwa. Kumbe ni kwa imani. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haipendezwi naye. Mimi natamka imani, mimi nazungumza imani. Watu wanachanganya otele na imani. Otele wangu unatokana mambo ninayozungumza. Nikizungumza baadaye yananifuata. Ninaitwa mtoto wa Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni baba wa imani. Hata wakati mkewe akiwa na miaka mingi, Ibrahimu akamtoa mwanaye amuue, maana aliamini hata kama nikimuua Mungu alishasema atanipa watoto, hata kama nikimuua nitampata tena. Mimi nakwambia imani ni hakika. Imani haibahatishi. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa imani, kwa imani, kwa imani nakimbiza majeshi ya wageni mchana wa leo. Kwa imani nakimbiza majeshi ya wageni mchana wa leo. Kwa imani simba akafunga mdomo wake kwa imani. Kwa imani moto ukazimika kwa imani. Kwa imani mbingu na nchi zimeumbwa kwa imani. Kwa imani kule unakokwenda, amua kwamba umeshafika tayari, umeshaolewa tayari, umeshajenga kampuni tayari, mume wako ameshaenda tayari. Zungumza imani, sema imani, kwa imani. It is by faith. Kwa imani. Imani ni hakika. Sasa yule bwana tukazunguka naye, tukaenda Marekani, tukazunguka Marekani kila mahali. Tulikuwa tunazunguka kila kitu kimeshalipwa. Kwenye ule mfuko wa Samsonite moja Mungu amelipa. Sasa tulipokuja hapa tukaingia mkataba sasa kwa imani. Mimi najua imani hakika. Mwambie wenzako imani hakika. Hela niliyokuwa nimewahi kuishika mimi wakati mle kubwa kuliko yote ni dola 100. Tangu nizaliwe yani. Dola 100. Nikasaini mkataba wa hapa wa kulipa milioni si 40. 30 nafikiri, 30 au 40. Na saini nilipe. Nimeshika dola 100, dola 100 ni kama laki, watu ilikuwa laki moja. Kwa imani. Kwa sababu imani ni hakika. Na ukiwa na imani lugha yako inabadilika, inakuwa lugha ya imani. Ukiwa na imani matendo yako yanabadilika, yanakuwa matendo ya imani. Ukiwa na imani hata kutazama kwako unaanza kutazama vitu kwa macho ya imani. Ukiwa na imani hata kusikia kwako unaanza kusikia kwa sikio la imani. Ukiwa na imani hata unapotembea unatembea kwa mguu wa imani. Maana imani ni hakika ya biashara unayotaka kufanya. Imani ni hakika ya kesho iliyo mbele yako. Imani ni hakika ya taifa lililojaa tele. Ndio maana piga kelele kwa imani, nasema Tanzania mpya inakuja. Napiga kelele kwa imani, nasema Tanzania mpya inakuja. Haleluya. Sasa tukaingia mkataba, mimi nilipe milioni hizo sinazo kabisa completely. Sina hata shilingi moja, yani nimewahi kushika dola 100 tu. Kaandika mkataba. Wakati huo nilikuwa na vijana wa train wao watumishi wa Bwana.
Nikasema hiyo hela nitalipa ndani ya miaka miwili. Miaka miwili yote ikaisha, sijapata dola 300. Miaka miwili imeisha na niko hapa sasa napelekwa mahakamani. Kesi sasa imeanza. Wale vijana niliokuwa nao nawafundisha wakati wa Potential Shepherd wakajua kuna kesi, wakalala mbele wote. Hakuna hata mmoja aliye hapa leo. Wakajua hapa ni kesi hapa. Lakini mimi najua imani ni hakika. Wakati mwingine imani ikiwa ni hakika, majibu yanatokea ndani ya moto. Sababu Biblia inasema kwa imani wakaokoka na ukali wa moto, lakini waliingia ndani ya moto. Kwa imani waliokoka na kinywa cha simba, lakini waliingia mpaka wakaonana na simba ana kwa ana. Unapoona unaonana na simba ana kwa ana, usifikiri Mungu amekuacha. Unapoona simba unamwona naye ana kwa ana, anakusogelea, usikimbie, usifikiri Mungu amekuacha. Unapoona unakamatwa uingie ndani ya moto, usifikiri Mungu amekuacha. Hata kama ukiingia ndani ya moto, imani itakutoa ndani ya moto. Ukionana na simba, imani itakutoa. Imani ni nini? Hakika. Mwambie mwenzako hakika. Kupitia hayo sasa tukaingia mkataba. Miaka imeisha, miaka miwili sina. Nimeletewa barua ya kwenda mahakamani. Na kwenda kuapia mahakamani sina. Sasa nitafanyaje? Lakini jamaa mmoja akaja, rafiki yangu anaitwa Dr. Ivan. Rafiki yangu wa miaka mingi, mimi nikiwa nachunga kanisa Musoma. Mimi nimechunga kanisa IC kule Musoma, kwenye shule inaitwa shule ya Mwisenge na shule ya Mkendo. Nilikuwa mchungaji pale darasani, naimba mwamba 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 mwamba, Yesu ndiye mwamba. Darasa hili kuna PEFA, darasa hili kuna PAG, darasa hili kuna TAG, darasa hili kuna EAGT, darasa hizi kuna Calvary Assemblies of God. Wote mnaimba nyimbo zile zile. Darasa hilo nimo mimi. Bahati mbaya sana mimi nilikuwa kijana, wale wenzangu wote walikuwa wazee. Napiga kelele kwenye darasa kama radi. Sasa wale wa kwenye madarasa mengine wanahama kuja kuingia kwangu. Namkumbuka mchungaji mmoja mzee wa PAG, mtu mzima, nikiwa nahubiri washirika wake walishaingia kwenye darasa langu, anachungulia kwenye dirisha. Mimi nahubiri anasema samahani pastor. Ananiambia yule pale mama Tom, na yule pale mama Nyasebo, na yule pale mama Nyachilo, na yule pale, wale ni wa kwangu. Mama tokeni kwanza tuende kwenye darasa letu. Inabidi mimi nisimame nimwambie mama Nyachilo, hebu toka mle mama. Wanatoka. Lakini nilikuwa na imani. Imani ni kama mbegu. Ukiona mbegu ni kidogo, lakini ndani yake ina maembe. Kuna magunia ya maembe. Kama wewe unavyoonekana huna kitu, lakini ndani yako kuna hatima kubwa. Ndani yako kuna nyumba, ndani yako kuna kiwanja, ndani yako kuna kiwanda, ndani yako kuna shule ya sheria, ndani yako kuna waziri, ndani yako kuna rais. Imani ni hakika. Matendo makuu ya Mungu mimi napenda kuyasimulia. Bwana amenitendea na mimi namtukuza Bwana Yesu. Bwana ameniokoa mimi niliyepotea, dhambi nyingi, dhambi zilinitawala. Sasa matendo makuu ya Mungu napenda kuyasimulia. Sasa napata kesi sasa. Nikaenda mahakamani kusimama kwenye kizimba. Hakuna mtu, niko kwenye pikipiki. Nakumbuka siku hiyo mvua ilikuwa inanyesha, niko kwenye pikipiki. Mwenye imani hata kama akipanda pikipiki anajua tu kwamba nimeingia ndani ya nini? Ya moto. Wokovu unatokea ndani ya nini? Ya moto. Ukiona unasalimiana na simba sio kwa Mungu akuacha. Ukiona kana kwamba mume wako ameelekea anataka kukuacha kabisa, usifikiri ndio Mungu hajafanya. Kuna wengine akiona sasa ni kama anazama, mwaego, tusije tukazamaga mwaego. Anabadilisha tune. We push forward. I say we push forward. Nasema tunasonga mbele hata kama ukiona dalili za namna fulani. Biblia inasema yeye amtumainie Bwana hata aibika.
Zinaweza kubaki dakika 5 uaibike, lakini Biblia inasema hautaaibika. Imebaki wiki 2 uaibike na madeni, lakini Biblia inasema hautaaibika. Imebaki miaka 3 uaibike, Biblia inasema hautaaibika. Tumaini Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote, katika njia zake zote umtumaini yeye, naye atayanyosha mapito yako. Trust the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. In all your ways acknowledge him, he shall make your way straight. Yani moyo wako unasema, Bwana nakuamini wewe katika mawimbi, nakuamini wewe katika dhoruba, nakuamini wewe katika mchanga wa moto, nakuamini wewe katika jangwa, nakuamini wewe katika mapoli, nakuamini wewe, na kutumaini wewe na nguvu zako zote. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe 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 u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vinanifariji. If you move by faith, there are no failures. I say again, if you walk by faith, there are no failures. If you see things are not working and you are doing by faith, not because of failure, it is because God wants to improve your maneuvers. He's improving your maneuvers. He's improving the way of you should move. Don't give up. Sikiliza vizuri. Mwache huyo mama. Mwache huyo mama. Walinzi kaa. I am in total, I am in full control. Sikiliza vizuri nikwambie kitu. Naona kwa mfano, sasa mimi naenda mahakamani kwenye kizimba. Kumbuka na kufundisha sheria ya utele. Mwambie wenzako sheria ya utele. Nimeona kana kwamba nimesahau sana kuambia watu our greatness. The source of our greatness. Yaani sababu ya ukubwa wetu imetoka wapi? Chemichemi za tulivyo zimetoka wapi? Njia tuliyoitembea yenye miiba na michongoma na mchanga na Mungu hakutuacha. Wewe uko ndani ya njia hiyo unafikiri Mungu amekuacha. Nataka nikwambie kuwa na madeni sio kitu. Mimi niliwahi kudaiwa. Unapoona deni linakuzidi kipimo, ujue ndio unamhitaji Bwana. Unapoona madeni yamejaa kila mahali, ndio maana unamhitaji Bwana. Mpaka nchi ina deni la taifa. Narudia tena, mpaka nchi iko na deni la nini? La taifa. Alafu wewe unakuwa na wasiwasi kwamba eti nitaingia kwenye madeni. Nikwambie hivi, unapoona madeni mengi yamezidi uwezo wako wa kulipa, unapoona tabu nyingi kwenye ndoa zimezidi uwezo wa kutatua, ujue ndipo unapomhitaji Mungu. Maana mambo ya kawaida hayamhitaji Bwana, unaweza kuyahendo. Yasiyo ya kawaida ndiyo yanamhitaji Bwana. Mume aliyekwenda mbali huwezi kumfikia tena, anamhitaji Bwana. Biashara iliyokwenda mbali inamhitaji Bwana. Nataka kukwambia hivi, unapoona mambo hayaendi vizuri, haimaanishi Mungu anataka kukuangamiza. Mungu ana improve maneuvers zako ili akutumie zaidi. Wala usiogope, kila anayemtumaini Bwana hata aibika. Hata aibika. Sasa mimi nikaenda kwenye kizimba. Nikaenda kwenye kizimba siku hiyo sina mwanasheria. Kijana mmoja tulisoma naye shule, nikamkumbuka kijana mmoja tulicheza naye shule ya msingi tukiwa darasa la 3. Anaitwa Kazmir. Nikamkumbuka kijana alikuwa anasoma chuo kikuu hapa, nikamkumbuka, nikamuuliza umesoma nini ndugu yangu? Akasema nimemaliza sheria. Hajawa hata advocate. Nikamwambia twende bwana ukanitetee. Na mimi sijawahi kusimama mahakamani kabisa. Kwenye pikipiki mvua inanyesha. Wakati nakaa Gongo la Mboto mtaa wa Stakishari. Kwenye nyumba ya mtu mmoja alikuwa RPO wa magereza anaitwa Shangili, amenipa bure kunisaidia. Ukiona simba amenyeshewa mvua usifikiri ni nyau. Nenda vizuri utaraluliwa, atakulalua. Nenda vizuri. Unajua, in life we have good moments and bad moments. Tuna wakati mgumu na wakati mbaya. Unaponiona kwenye wakati wangu mbaya, natembea kwa upole, taratibu, na machozi yanalengalenga, usifikiri sina asili yangu. Niko na asili yangu vile vile, lakini nimepatwa tu. Mungu ameruhusu nipite pale tu. Usifurahi yeye adui yangu, nijapoanguka nitainuka tena. Miaka yangu ya mateso imekuwa mingi, lakini nasema ijapokuwa mwenye haki ataanguka mara 7, Mungu atamuinua tena. Hata wewe vile vile umepata mambo ambayo mpaka unawaza, hivi nimeokoka au sijaokoka? Hivi nimerudi nyuma au sijarudi nyuma? Ni wakati mbaya wa maisha yako. Yona alikuwa na wakati kama ule, alikaa kwenye tumbo la nyangumi siku tatu na mchana na usiku kucha, akawa na wakati mbaya. Mungu akisha kutapika, ukitapikwa utashangaa. Naamuru mtu, mwanamke, kijana, mtoto, utapikwe leo, wewe na familia yako na watoto wako. Kule bondeni naamuru mtu atapikwe. Sema tapika. Hebu jaribu kuwaza leo unayemjua Askofu Gwajima yuko kwenye pikipiki. Pikipiki hiyo nakumbuka hazijawa kama hizi, ilikuwa Yamaha. Tena na yenyewe sio ya kwangu, ya shemeji yangu, nimeazima. Natoka Stakishari pale wakati wa mvua, mvua inanyesha, na kwenda mahakamani kwa ajili ya hapa ulipokaa wewe. Usifikiri pametokea rahisi, kuna machozi nyuma yake. Usifikiri pametokea kama unavyosema, pana machozi nyuma yake. Kila shujaa ana wakati wake wa kupigana vita, mtu na wakati wake wa vita. You see, there are other people, when they see me on high, they want to imitate my preaching. They even want to imitate my style of life. Let me tell you something. If you are a good imitator, I would ask you to imitate my sufferings. Kuna watu wanapenda kuiga kila kitu. Anataka kuiga anavyohubiri Pastor Gwajima. Pastor Gwajima akiita njoo, na yeye anaita watu njoo. Pastor Gwajima akivaa hivi, na yeye anavaa hivi. Kama wewe ni bingwa wa kuiga, iga mateso yangu. Hebu iga kule nilikopita. Jaribu kuiga kule nilikopita, ndiko kumenitengeneza nikawa kama hivi nilivyo. Hakuna mtu wa kunisimamisha. Mimi ni kazi ya mikono ya Bwana. The totality of who I am is the process I went through day by day, year by year, and that's why I am. This includes my own mistakes. This includes my own laziness. This includes my wrong judgment. This includes my wrong doings and my good doings. The totality of all this made me who I am. I am a product of a process. Hata wewe uko kama ulivyo. Unaona leo unawaza, hivi kweli mimi nitatokaje hapa? Itakuwaje? Nyakati kama hizo nishapita. Sikiza nikusimulie. Matendo makuu ya Mungu ninapenda kuyasimulia. Bwana amenitendea na mimi namtukuza. Sasa nakwenda mahakamani kwenye pikipiki inaendeshwa hivi na mvua, alafu sina mtu na sijawahi kuwa mahakamani tangu kuzaliwa. Sijajua nifanye nini. Nafika mahakamani pale, naingia pale. Sasa mimi niko pale nje, yule mwanasheria wangu yuko mle ndani. Niko pale nje na hangaika hangaika. Sijui na mimi natakiwa niingie. Mimi najua ukipeleka mwanasheria ndani anakuwemo. Mimi niko pale nje, shauri limeitwa pale, hakimu anamuuliza mwanasheria wangu, yule mshtakiwa yuko wapi? Mimi niko nje, hakimu akaahirisha shtaka mpaka siku nyingine. Mimi ndio natokea sasa, ananiambia ulikuwa wapi? Nasema nilikuwa pale nje. Akasema hukuniona nimeingia ndani? Nikasema mimi sijui. Mimi nilikuwa sijui natakiwa niwemo ndani. Kutokujua kwako mambo sio dhambi yako. Mungu ameruhusu ujue, kuna wakati utajua. Kuna process Mungu anataka upitie akutengeneze vizuri, wala usiogope. Imani ni hakika. I mean, you are not a lawyer. Shauri likaahirishwa. Shauri likaahirishwa. Sikiliza vizuri. Kumbuka yule ambaye mwenye kiwanja ndiye ananishtaki, shauri likaahirishwa. Shauri lilipoahirishwa, kumbuka nimevunja mkataba sasa miaka miwili sijalipa. Sasa niporudi nyumbani, kaka mmoja anaitwa Dr. Ivan ambaye nilimfahamu wakati mimi nikiwa mchungaji kule Musoma. Akapita hapa bahati tu, nikamwambia Dr. bwana nina problem. Huyu mtu ni Muhindi. Muhindi kwa maana ya Indian, Muhindi. Nikamwambia bwana I have a problem kwamba hapa eneo hili nilichukua kwa imani. Akaniambia neno moja, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita roho yangu haipendezwi naye. Nikamwambia nadaiwa. Akaniambia mimi nina gari Land Cruiser, nina gari peke yake iko Mwanza, njoo uichukue, umwambie mwenye anayekudai umpe kama sehemu ya malipo.
Nielewa, Land Cruiser yake ana moja tu. Muhindi, unajua Muhindi hawazi kama unavyowaza wewe. Muhindi akiwa na shida anakuja mikono nyuma, akipata shida yake mikono mbele. Sasa aliponiambia hivyo, nategemea niende kwenye mahakama session nyingine. Ananiambia gari hiyo iko Mwanza. Yeye alikuwa ni doctor in charge Aga Khan hospitali Mwanza. Nikaichukue. Sina nauli ya kwenda Mwanza ya basi wala ya nini. Nina nauli ya train tu shilingi 1000 na lazima nisafiri siku 3. Yule anayenidai naye anasema bwana utatoroka. Nikamwambia anayenidai mzee mmoja, bahati mbaya mzee huyu amefariki. Nikamwambia anayenidai twende basi mimi na wewe mkono kwa mkono kwenye train. Tukaenda pale posta kukata train, kukata ticket ya train, siku 3 kwenda Mwanza kwa train, tukaingia third class. Inaingia nkantua kwenye viti nkanja nkaja nkaja, siku ya kwanza, siku ya pili tunatembea na mwenye deni yuko pembeni. Yaani mwenye deni yuko pembeni anakwenda na mimi mkono kwa mkono nisimtoroke. Tukafika mpaka Mwanza siku 3. Yaani siku 3 train Mwanza, mchana usiku. Tuko hapo tumebanana kweli, nkeche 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 au Pugu, nkeche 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 Dodoma, Manyoni, tunakwenda hao nkeche nkeche. Mdeni yuko hapa. Ananiambia mpaka nione mwisho wako. Lakini mimi ndani ya moyo wangu sio kwamba siogopi. Ninajua kwamba imani haitahayarishi. Yaani imani haiaibishi. Ukionekana kama unataka kuaibika, Mungu atakushika mkono. Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Siku ya 3 tunaingia Mwanza. Huyu mdeni wangu sina pa kumlaza. Nikamwomba mchungaji mmoja, naomba tuje tulale kwako. Mchungaji yule bado maskini mpaka leo niliyelala kwake. Kwa nini? Yeye aliogopa kuipita njia. Kuna baadhi ya njia lazima upite kwa ajili ya mafanikio yako. Watu wanapoogopa, bwana njia hii ina miiba, wewe pita, mwambie Mungu nitakuwa pamoja naye. Ukisimama pale ulipo utabaki vile vile ulipo. Kuna baadhi ya maamuzi lazima uyaamue kwa imani. Ni afadhali ulaumiwe kwa kuamua vibaya kuliko kulaumiwa kwa kutokuamua kabisa. Nikalala kwa huyo mchungaji. Kulala kwa huyo mchungaji, kesho yake nikaenda kwa huyo Muhindi. Muhindi akachukua Land Cruiser akanipa. Chukua hii hapa Land Cruiser. Yule mdeni wangu ni mzee. Mzee sana yani, 75. Akaniambia bwana gari hii ni nzuri nitaichukua, ila lazima uiendeshe kwanza mwenyewe, mimi na wewe mkono kwa mkono mpaka Dar es Salaam. Na mimi sijawahi kuendesha gari umbali huu, ananiambia mpaka Dar es Salaam. Sina hela ya kumwambia mtu anipe aniendeshe, sina hela. La, nitafanyaje? 2H Land Cruiser. Nikamwambia mzee sawa. Haina tukaanza na mzee yule asubuhi, nina hela ya mafuta tu. Nikamwambia mzee basi tupite Musoma, tukapita Musoma, Serengeti, Ngorongoro Crater, Arusha, Moshi. Nimekuja kufika hapa nimevua na shati. Naendesha nimevua shati. Kwa nini? Ninajua kwamba imani ndivyo inavyotenda kazi. Nilipofika hapa nikamkuta yule mzee akachukua hiyo Land Cruiser. Alipochukua hiyo Land Cruiser, maana yake sasa tayari ile kesi iliyokuwa imeanza kule imeharibika. Kwa sababu sasa ameshachukua sehemu ya nini? Ya malipo. Kwenda kule sasa kumwambia hakimu, mheshimiwa hakimu, nimeshalipa. Kuna kitu nimetoa, basi imeshaharibika. Kama mzee umeshachukua basi elewaneni wenyewe. Ule utoaji wa Land Cruiser ukatufanya tuwe hapa. Yule bwana aliyetoa Land Cruiser miaka mingi 20 iliyopita, nikaona naye juzi juzi. Nafikiri miaka 3 iliyopita. Ivan, nikamwambia Ivan unataka nini? Yeye tangu atoe hiyo hatujaonana, yeye ananisikia tu. Nikamwambia Ivan unataka nini? Akaniambia nataka nichukue hama. Nikamwambia chukua. Akaniambia bwana ninunulie kiwanja Dar es Salaam. Nikamwambia nunua. Nataka nichukue. Nikamwambia chukua anything you want, chukua. Usichukue mke wangu, tuchukua vyote. Vingine vyote chukua. Kulikuwa na gari zimenunuliwa pale mpya, nikamwambia chukua, chukua. Akachukua sijui gari ngapi, akachukua. I don't care. Kwa nini jamaa alipanda? Alipanda.
Akatokea mtu mwingine tena ni Mnorway, rafiki yangu, akaniambia bwana, na mimi nakupa Nissan Patrol. Yaani Mungu ameruhusu sipati fedha za kuwalipa, napata magari. Akanipa naye Nissan Patrol, nikampa mwingine. Kulikuwa na kagari kengine kadogo. Nikakaribishwa kule South Africa kwenda kuhubiri. Sikiza nikwambie. Kuhubiri South Africa. Nimeitwa kwenda kuhubiri South Africa. Nilipofika kule nimaliza kuhubiri, watu wale wakaguswa mno. Kumbuka unaweza kuwa na mafuta lakini bado na matatizo. Watu huwa wanachanganya, wanasema hivi, kama mimi ni mtu wa Mungu, nina upako, nina nguvu, mbona nina matatizo sana? Matatizo hayaashirii kwamba wewe sio mtu wa Mungu. Matatizo yanathibitisha kwamba wewe umeitwa na ni mtu wa Mungu. Paulo anamwambia Bwana, Bwana, mimi nina mwiba. Wajumbe wa shetani wameambiwa wanipige, niondolee. Bwana akamwambia sikuondolei Paul. Neema ya Bwana yatosha. Yaani mambo niliyokuwezesha kufanya yanatosha. Having problem does not mean God is not with you. Kuna mambo ambayo Mungu ameachia kwako, anajua ukichomoa wewe ni mtu hatari. Mungu anajua huyu binti huyu nikimwacha bila tatizo kabisa kwa moyo wake, hehe, yuko baa kesho. Mungu anakuruhusu uende upate elimu, usome, uzae, uolewe, uwe na baba na mama. Kuna kitu fulani Mungu anakaacha kale. Anasema Bwana, kwenye eneo hili mimi sitakuachia. Kwenye eneo la ndoa wewe unalinga sana, sitakuachia. Nataka nikutengeneze uwe sawa na wengine. Sio kwamba Mungu anataka kukuua. Wale aliowaita Mungu anawatengeneza. Wale aliowachagua Mungu anawatengeneza, anakutengeneza. Someone shout and say amen. Huyo Mnorway mwingine akanipa, nimekwenda kule Uganda kuhubiri, kuna mkutano. Nimehubiri, nimepiga gombo. Mzungu mmoja akasema, bwana, you see I have a car, Nissan, I give you. Mimi wale sina gari. Hiyo gari na yenyewe akasema iko Nairobi. Sasa utaiendeshaje? Nikaenda mpaka Nairobi, sijui kuendesha, sijawahi kuendesha gari tangu kuzaliwa. Mimi mara ya kwanza kuendesha gari niliingia kwenye gari na kuendesha. Sijawahi kujifunza mahala popote. Kama kuna mtu yeyote anaweza kunishuhudia nilijifunza gari chuo cha gari au kwa mtu, sijawahi. Nimepewa gari Nairobi, hiyo nimekabidhiwa Nissan Patrol, nikaingia nikamuuliza hapa nikufanya nini? Akaniambia hii ni gia, hapo nafanya na ni ya clutch. Nikaingia ta, nikafika Namanga. Sina hela ya kumlipa dereva. Imani ni hakika. Imani sio kubahatisha. Imani ni kwamba unahama kwenye dimension ya kibinadamu, unaingia kwenye dimension ya kiungu. Enoko akatembea kwa imani, akanyakuliwa, Bwana akamtwaa, maana alionekana hawezi kukaa na wanadamu tena. Kwa imani Mungu akamtwaa Enoko. Ninaamuru Mungu atwae biashara yako, atwae familia yako, atwae watoto wako kwa jina la Yesu. By faith. By faith we can conquer kingdoms. Kwani unafikiri mimi ninavyowatisha wewe nawatisha kwa nini? Maneno yangu ndani yake kuna moto. By faith. It is by faith. Kwa hiyo nikaiendesha mpaka hapa. Huyo mwenye deni kulikuwa na wenye deni wawili, nikamwongezea tena na yeye gari nyingine. Nikaenda South Africa kuhubiri, nimehubiri kule South Africa, nikapewa na rafiki yangu mmoja kagari kadogo. Volkswagen kadogo. Unajua Volkswagen vile vidogo vile vigof. Hakana air condition. Hakana air condition. Sikize vizuri, ka Golf vile vigof. Acha hii kuona vigari vya Volkswagen Golf kadogo, hakana air condition. Nimepewa South Africa, nina dola 200 tu. Nikasema nitakaendesha kutoka Johannesburg mpaka Dar es Salaam. Kwa nini? Mimi ni askari wa jeshi la Bwana, siangalii sura, lazima maono yatimie. Kwa nini nakaendesha kagari kale na akiona kigari na chenyewe nikilete nije nimlipe huyo mdeni kigari kingine? Yaani mwendo wa magari yani. Mungu ameruhusu hela haiji, yani magari yanakuja yani. Sasa nikaanza kuendesha kutokea Johannesburg. Wale wanaojua kutokea tu Cape Town kuja Johannesburg ni kama kilomita 1800 na ushehe. Mbali. Nimetoka Cape Town naendesha niko mwenyewe. Kigari kila hakina air condition, nimevua shati. Joto la kufa mtu, nimevua shati nimeweka pembeni pale. Huyo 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 mpaka Beitbridge. Huyo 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 Harare.
Huyo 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 Lusaka Zambia, siku ya tatu bila kulala, bila kulala. Nina packet ya biskuti na maji tu, hakuna cha hoteli, sina hela ya hoteli. Kwa nini? Najua lazima kuna wakati unapanda fedha, kuna wakati unapanda muda, kuna wakati unapanda maisha. Baadaye unavuna sawasawa na ulivyopanda. Mungu hadhihakiwi, kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Nilipokuja hapa, mke wangu akaja kunipokea Tunduma na kile kigofu. Alipoingia ndani kule kuendesha kutoka Tunduma kuja Dar es Salaam, akashangaa kwamba imewezekanaje ukasafiri kutoka South Africa siku tatu. Nikamwambia mke wangu, sina namna ila kusafiri na hiki. Sasa hivi ni wakati wa hiki. Sasa hivi ni wakati wa hiki kisio na air condition. Mungu alikuwa anajua kuna wakati wa helicopter utakuja. Sasa hivi ni wakati wa kidude hiki. Kubali wakati ambapo Mungu amekuweka ndani yake. Kuna wakati Mungu anakuweka ndani yake, ukipurukuta ukakataa hautafanikiwa. Kubali. Cooperate. Kaja nacho mpaka Dar es Salaam. Nikamkuta tena mwenye deni yule tena. Yupo anasubiri. Yule niliyempa Land Cruiser, nikampa na hicho kigali. Kulikuwa na photocopy machine za ofisini nimenunua mpya na zenyewe chukua, vyote vikachukuliwa. Giving. Leo tuko hapa kama matunda ya kutoa. Yaani matunda ya mti ya kutoa yametuweka hapa leo. Vinginevyo tumeshazama. Kutoa. Unajua, let me tell you something. Kila mtu na wakati wake wa vita. Hebu sema neno hilo. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Mara ya mwisho, kila mtu na wakati wake wa vita. Kuna wakati unapigana unaona kama dunia iko juu ya mabega yako. Unaona kana kwamba uko peke yako. Kuna wakati mwingine hata umwambii mtu. Kuna psychological, kuna vya kiroho, kuna vya kimwili, kuna vita vya maamuzi. You have so much battle in your life and unaona kana kwamba Mungu amekuacha. Sio. Mungu ameruhusu vita kwa sababu. Sasa nikasema mimi sasa nimechoka. Nikamwambia wakati huo Mwangela ameokoka. Nikamwambia Mwangela, twende nyumbani kwangu mkachukue vitu vyote ndani muuze. Nyumbani kwangu. Hapo nimehamia Msewe. Mwangela huyu na wengine wakaenda nyumbani kwangu kuchukua makochi, kuchukua TV, kuchukua kuja kuuza. Viuzwe kanisani kwenye mnada, nilipe hiyo deni, nimechoka. Vikaenda kuchukuliwa vyote vikaja hapa, lakini nikawaonya kwamba msiseme vya mchungaji, watu hawatanunua. Kulikuwa na kabinti kamoja kanaitwa Sabina. Nakakumbuka. Kalikuwa kananipenda sana. Kakapita kwa watu kawaambia, jamani, mnaona vifaa vile vya mchungaji, katoa vyote, atalala chini, msivinunue. Kanapiga kampeni kanisani. Nikakachukia sana. Kana upendo usio na maana. Kwa sababu mimi nataka friji iuzwe, TV iuzwe, makochi yauzwe, kitanda kiuzwe, kila kitu kiuzwe, nisafishe nyumba, nipunguze deni. Kenyewe kanajua siri, kanapiga kamba, kanaambia jamani, mnaona kule nyumbani hamna kitu, hana hata pakulala, hata kochi hana, hata kiti hana, hata godoro ameleta, msinunue. Kwa hiyo vile vitu vikakaa hapa mwezi mzima havinunuliwi. Na shangaa washirika wangu hawataki kunisupport kununua. Baadaye tukawaita watu kutokea nje, uza vyote, uza viti, uza gari, uza kila kitu, lipa. Na kuonyesha hivi, unapojifunza kutoa, sio kwamba Mungu anakubariki na vitu tu, hata ile neema ya Mungu inaongezeka juu yako, hata ule upendeleo wa Mungu unaongezeka juu yako. Leo uko hapa wewe kwa sababu ya kutoa, kwa sababu ya utoaji. Kutoa kuna aina kadha wa kadha ya kutoa. Kwanza kuna kitu kinaitwa zaka. Hebu sema zaka. Zaka jina jingine inaitwa 10% ya mapato ya mtu. 10% au zaka. Mungu amesema kwenye neno lake kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20 na mstari wa 32. Tena zaka yote ya ng'ombe au kondoo, kila apitaye chini ya fimbo sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. Mambo ya Walawi 27 mstari wa 32 anasema zaka yote, iwe ni ng'ombe iwe ni kondoo, Kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 ni watakatifu kwa Bwana. Hebu sema sehemu ya 10 ni watakatifu kwa Bwana. Mungu ni Mungu wa ajabu. Huyu kijana Jackson Bent, mimi nilikuwa simfahamu kabisa. Yeye atakuwa ameshasahau. Siku moja tulikuwa pale Kawe, walikuja sisi na kina John Lisu. Zamani sana ndio tumekuja tukawe. Wakaimba, tulikuwa na utoaji sijui wa nini. Walipotoa watu wa finance, kule kwenye finance wakaona kuna simu. Simu ndio zimekuja tu zile za kufagia hizi. Mama yangu anasema simu za kufagia, za kupangusa. Touch screen. Kule watu wa finance wakaona kuna touch screen nzuri. Lakini alipotoa alisahau kutoa line. Hakutoa line. Baadaye kutrace kujua ni ya Jackson Bent. Nikamfuatilia mimi nikamwambia una simu nyingine? Hana simu. Ametoa simu hana. Moyo unauma, moyo nasikia unauma, nasikia unauma, sasa hana, nauma. Lakini kaacha. Baada ya miaka mingi baadaye, siku moja akanipigia simu. Akasema, wewe ni Askofu Gwajima? Ndio, mimi nimeota ndoto ya kutisha. Nikamwambia ndoto gani? Akasema bwana, nimeota usiku naimba wimbo na uchukia kweli, wimbo wa Mwana Mapinduzi. Alisema hivyo hivyo. Yaani wimbo hiyo nalichukia hata silielewi yani, lakini nimeota naliimba. Nikamwambia wimbo gani? Unasema makutano makubwa wamo katika bonde la kukata maneno, makutano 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 makubwa yamo katika bonde. Ameota anaimba. Na anasema kwenye ndoto hiyo nilikuwa natembea na wakuta watu mtoni wamekufa. Nawaambia amka, wanaamka. Nakuta kwenye bwawa watu wamekufa, nawaambia simama. Ameota anafufua wafu na anachukia huo wimbo, lakini anafufua wafu, ule wimbo unaimbwa. Anaota anachokichukia. Anasema yani mimi nimeshangaza, na hata Mwana Mapinduzi hawafahamiani vizuri, hawajuani yani. Ameota. Mimi nikajua ni mbegu ile aliyoipanda, ufufuo umeanza kumfuata. Ufufuo umeanza kumfuata. Maisha ni mbegu, sheria ya utele ni mbegu. Baada ya miaka mingi sana ameendelea, tukaenda kufanya mkutano Arusha, huyu hapa Arusha. Mimi nikamkumbuka ni yule kijana wakati ule alikuwa anajenga nyumba, anamaliza anajenga nyumba. Nikamwambia unajenga nyumba eh? Nikamwambia mimi nitaimalizia. Mimi nitaimalizia. Mimi nikaenda nikaimalizia nyumba. Na waza miaka ile mbegu alipanda. Ukipanda mbegu sio lazima yule uliyepanda kwake afanye. Mungu anaweza kumtoa mtu pande za mwisho za mashariki akushike mkono kwenye biashara yako, kwenye kazi yako. Panda mbegu asubuhi, panda mchana, panda jioni. Leo hii Jackson Bent yuko hapa. Leo hii yuko hapa. Ile ndoto aliyoiota na ile mbegu aliyoipanda imemleta mpaka hapa. Maisha ya utele ni mbegu. Narudia tena, maisha ya utele ni mbegu. Tulikuwa kwenye ujenzi hapa tunajenga, tunamwaga zege, unaoliona hili, namwaga zege. Zege unaoliona limekaa ovyo ovyo, halijamwagwa na fundi. Aliyekuwa anapanda pale juu kumwaga zege ni Pastor Bryson. Ndio maana nafikiri limepinda pinda, limemwagwa na Pastor Bryson. Mimi na Mwangela na Bihagaze na wengine na kina Costa na kina Maxi tunampa, tunapokea pale, tunampa zege. Sahani tunapokeza, tumekuwa wachafu, unabakiza macho tu. Tunamwaga zege pale. Tulipokuwa tunamwaga zege pale, wakati ule Mama Salehe huyu hapa hata hakumbuki, ndiye ameokoka tu. AP Mama Salehe ndiye ameokoka tu. Akafika kanisani hapa, akakuta tunamwaga zege, akaleta mbuzi. Mbuzi alikuwa mweupe, mbuzi dume jeupe, akaleta mbuzi, jamani, naomba mbuzi hii jamani, mchinje angalau mle. Ameokoka tu. Mama Salehe alikuwa vizuri, akaleta mbuzi. Sisi hatuna mbuzi. Ameokoka tu kutoka kwenye Uislamu, akaleta mbuzi. Sasa mbuzi yetu tukamfunga pale, tunamwaga zege usiku, alafu usiku tunamkesha. Tulikuwa na slogan, tunapiga kelele. Nafikiri Manoti alikuwepo, Manoti, MAP, Manoti, AP Manoti pamoja na mama Switi pamoja na Brown walikuwepo wakati ule. Tunapiga kelele, tunajenga kwa kupenda. Tunaimba asubuhi, natembea nuruni mwake Yesu, natembea nuruni mwake, natembea, natembea, natembea nuruni. Tunaimba asubuhi. Mama Salehe akamleta huyo mbuzi. Nimewapa huyu mbuzi angalau wakati wa kumwaga zege mchinje. Bryson yuko pale tunampa, yuko anamwaga zege lake hiyo. Sasa usiku tunamkesha. Tukimaliza kumwaga zege tunamkesha. Tulipokuwa tunakesha kipindi kile sasa mvumo umeanza, watu wanajua kanisa la Ufufuo na Uzima, wanajua ni manabii wa uongo. Kwa hiyo watu wanajaa kwenye mkesha kuja kuangalia, tunasikia hao ni kanisa hili la mashetani, watu wamekuja kuangalia. Sikio kwenye mkesha wakamkuta mbuzi pembeni amefungwa. Mbuzi yuko, kwa sababu mbuzi yuko pembeni, wakamkuta amefungwa. Wanaulizana, mbuzi hiyo ndio wanayemwabudu? Tunajaribu kuwaelezea huyu mbuzi ameletwa na mama mmoja, tumemfunga hapa pembeni, kesho achinjwe. Watu hawaelewi. Wameenda kuandika kwenye magazeti kwamba kanisa ambalo kuna mbuzi anakaaga mbele kwa ajili ya kuabudiwa. Linapigwa picha na ile beberu limekaa kweli kwa mbele pale. Dhiki yangu ni nyepesi na ya muda, lakini inanitengenezea utukufu wa milele. Mambo unayopita ni mepesi ya muda. Watu wasipokuelewa iko sawa, watakuelewa. Usife moyo. Watu wakikucheka ipo sawa, watakuelewa. Dhiki yako ni nyepesi na ya muda, inakutengenezea utukufu wa milele. Sasa mbuzi yule na yeye amekuwa shocked kuwa kwenye ibada. Mbuzi amekaa hivi. Watu wanaambizana, mbona mbuzi akigeukia huku uwepo wa Mungu unakuwa mkubwa sana? Kana kwamba ule uwepo wa Mungu unaongozwa na nini? Na mbuzi. Kumbuka tumemaliza kumwaga zege saa 12, tumekula chakula hapa hapa, tuko kwenye mkesha. Mimi nyumbani nakwenda Alhamisi peke yake, siku zote mchana usiku hapa. Hapo unapoona hapa pana machozi ya kutoa hapa. Hapo unapoona hapa pana maisha hapa. Hapo unapoona hapa papo kwa ajili ya Bwana hapa. Mama Salehe aliyemtoa mbuzi wakati ule, likatokea jambo. Mama Salehe familia yake wote wakaokoka, Natasha, Balboa na wengine Joyce wakaokoka. Mume wake alikuwa Muislamu yule radical, yani Waislamu wale wenyewe. Acha Waislamu hao wale Waislamu wenyewe. Mume wake alikuwa Muislamu yule mwenyewe. Aliposikia mke wake ameokoka, mume wake akaja kwangu ili anisilimishe. Mume wake akaomba appointment kuja kuongea na mimi, asema mchungaji wenu yule ana wahai. Ana wahai, akiwa Muislamu atakuwa kwenye njia iliyonyoka. Akafanya appointment na mimi aje anisilimishe. Nikamkaribisha ofisini. Siku ya kwanza nikaongea naye, akanifundisha. Nakumbuka mpaka somo alilonifundisha. Alinifundisha somo linaitwa kwamba shetani hayupo, lakini shetani anaitwa Abdul Sujudu. Akanifundisha kwamba shetani, personality ya shetani, akanifundisha, tunaongea haya na yeye tena na tena tena na tena, wiki ya pili, wiki ya tatu. Yaani nikimwambia njoo saa 4 yupo. Nashukuru Mungu aliokoka. Aliokoka. Na sasa hivi ni MP, yuko hapa. Salehe, njoo bwana Salehe, yuko amekimbia Salehe bwana. Salehe kimbia MP Salehe. Yupo, utamuona kama ametoka atakuwa ametoka tu. Alipookoka nikaamua kumbatiza jina Josephat. Josephat. Yule pale Josephat. Sasa hivi hapa anaitwa Josephat. Alikuwa mkurugenzi mkuu msaidizi TTCL wakati ule. Huyu bwana. Sasa hivi akaitwa Josephat. Alitaka mimi niwe Muislamu, yeye akaitwa Josephat.
Kwa hiyo naposimama hapa kuna majosephat wawili wamesimama hapa. Josephat Senior na Josephat Junior, lakini wote ni Josephat. Yule mbuzi wa Mama Salehe akaileta familia yote. Mbuzi aliyechanganya ibada akaleta familia yote. Sheria ya utele ni kutoa utele kwenye ndoa, utele kwenye biashara, utele kwenye kazi. Sheria ni kutoa. Nakumbuka somo ulinifundisha la Abdul Sujudu.
Amen.
Nakumbuka eh?
Nakumbuka kabisa.
Sasa ikawaje tena?
Ikawa tofauti.
Ikawa tofauti. Kitu gani kilimfanya okoke? Kwenye harakati hizo za kunifundisha mimi, alikuwa na mwanaye anaitwa Joyce, akarudishwa Msukule. Mwanaye, yeye ni Muislamu, mwanaye akarudishwa Msukule. Kale katoto kaliporudishwa Msukule, nyumbani kwake alipokwenda akamwambia, yeye ni Muislamu, anamwambia baba, hivyo unafikiri ni mtu? Wewe chini ni shina la mti alafu juu ni matawi. Kalipomwambia hivyo akachanganyikiwa. Kana macho ya rohoni. Wokovu kapita nyumbani kwake. Leo ni mwalimu mzuri anafundisha neno la Mungu. Kutoa. Hebu tumpigie makofi Josephat. Josephat, kaa hapa. Nataka nikupe kiti cha leo hapa. Amekumbukwa leo. Kaa hapa Josephat. Lakini nakuonyesha what giving can do. Huyo mama mbuzi miaka mingi, unajua ni lini? Ni 1900, ni elfu moja, ni 2000 nafikiri na tatu hivi. Au 2000, kabla ya jengo la TANESCO hili halijajengwa hili. Hilo pale. Hii TANESCO, jengo la TANESCO limejengwa si tukiwa hapa. Lakini kutoa. Kwa hiyo Mungu amesema kwenye neno lake, zaka ni mali yake. Hebu sema zaka ni mali yake. Zaka ni sehemu ya 10 ya matoleo ya mtu. Kwa mfano, ukiwa na mshahara shilingi 200,000, sehemu ya 10 ni 20,000. Hiyo sio kwamba umempa Mungu, hiyo ni mali ya Mungu. Mungu ameshasema kwamba zaka au sehemu ya 10 ya mapato ya mtu ni mali ya kwangu. Ukiwa na 100,000, maana yake 10,000 ni mali ya Mungu. Sio kwamba unampa Mungu, ni mali yake. Ukiwa na 1,000,000, maana yake 100,000 ni mali yake. Sio kwamba unampa, ni mali yake. Mpaka baba Ibrahimu ambaye ndiye baba wa imani alikuwa anatoa zaka sehemu ya 10. Waebrania sura ya 7 na mstari wa 2. Ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafasiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa amani, maana yeye tena ni mfalme wa Salem, maana yeye ni mfalme wa amani. Abraham baba wa imani alikutana na huyu Melkizedeki akampa sehemu ya 10 zaka. Kwa hiyo utoaji ni kwamba namba 1, sehemu ya 10 ya mapato ya mtu ni mali ya Bwana. Ndio hii inaitwa zaka. Hebu sema zaka. Maana yake Mungu amekubariki umepata 100,000, 10,000 ni mali ya Bwana. Sio kwamba unamtolea Bwana, ni mali ya Bwana. Mungu amekubariki umepata 50,000, 5,000 ni mali ya Bwana. Hiyo hujamtolea Bwana, ni mali yake. Mungu amekubariki umepata 1,000,000, 100,000 ni mali ya Bwana. Sio kwamba unamtolea, ni mali yake kwa sheria ya Mungu. Na mtu kama hawezi kuwa mwaminifu kwa mali ya Bwana, atakuwa muombaji. Omba omba wote wanaoomba msaada kanisani ni wale wasiotoa. Fuatilia. Nisaidieni, mwambie niletee zaka zako, hataleta. Hana. Kwa sababu yeye atoae hapungukiwi na kitu. Lakini yeye asiyetoa anaelekea uhitaji. Waebrania sura ya 7 mstari wa 4. Angalieni jinsi huyo mtu alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahim baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara. Ibrahimu alikuwa amekwenda kupigana vita. Alipopigana vita, akapigana vita kwa nguvu zake, akashinda vita. Ile sehemu ya nyara alizozipigana mwenyewe akatoa fungu la 10. Ameenda vitani, amehatarisha maisha. Amepigana na watu, amekosa upanga, ile sehemu ya 10 akachukua akampa Melkizedeki ambaye ndiyo Yesu Kristo.
Sehemu ya kumi sio ya kwetu, ni mali ya Bwana. Sehemu ya kumi sio mali yetu, ni mali ya Bwana, ya chochote kile. Na mara nyingi watu huwa wanawaza kwamba nimemtolea Mungu sehemu ya kumi. Mpaka Biblia inasema hivi, ile baraka ya fungu la kumi, Ibrahimu yeye alipokuwa anatoa fungu la kumi alikuwa hajamzaa Isaka na alikuwa hajamzaa Yakobo, na Yakobo alikuwa hajazaa wale 12. Biblia inasema hivi, ina maana Ibrahimu alipotoa fungu la kumi na watoto wake wote kina Isaka kina Yakobo walikuwa kwenye viuno vyake na wao walitoa. Ukisoma utaona hiyo kwenye kitabu takatifu kwenye Waebrania sura ya 7 na huo mstari wa 5. Imeandikwa, na katika wana wa Lawi nao wale waupatao kuhani wana amri ya kutoa sehemu ya kumi kwa watu wao, yani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoa katika viuno vya Ibrahimu. Ule mstari wa 6, bali yeye ambaye uzao wake haukuhesabiwa kuwa umetoka kwa hao alitoa sehemu ya kumi kwa Ibrahimu, na Ibrahimu akambariki yeye aliye na ile ahadi, akabarikiwa. Kwa maneno mengine, hata Lawi alitoa fungu la kumi akiwa kwenye viuno vya Ibrahimu. Mstari wa 9, tena yaweza kusemwa kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi. Kwa kutoa kunaitwa zaka, ambako ni sehemu ya kumi ambayo ni mali ya Bwana. Hebu sema mali ya Bwana. Hii ni sehemu ya kumi ya chochote. Ndiyo maana hapa tumeona sehemu ya kumi ya mifugo, sehemu ya kumi ya ng'ombe, sehemu ya kumi ya kondoo, sehemu ya kumi ya mapato ni mali ya Bwana. Sasa, kwa nini sehemu ya kumi ni mali ya Bwana? Sikiliza vizuri. Kwa nini sehemu ya kumi ni mali ya Bwana? Wale wote wenye akili njema mseme amen. Narudia tena, wenye akili njema sema amen. Kwa nini sehemu ya kumi ni mali ya Bwana? Sehemu ya kumi ni mali ya Bwana kwa sababu hii, sikiliza vizuri. Ikiwa mwanadamu umepewa kuishi duniani, utaishi kwa mfano miaka 80. Yaani maisha yako yote ni miaka 80. Hii miaka 80, ili ujue utaishi siku ngapi, ili ujue utaishi siku ngapi, unazidisha mara siku 365. Unakuja kugundua kwamba utakuja kuishi siku 29,200. Yaani kama utaishi miaka 80, maana yake utaishi siku 29,200. Chache kweli. Narudia tena, kama utaishi miaka 80, maana yake duniani ukizigeuza ziwe siku zitakuwa siku 29,200. Sasa tuyageuze yawe masaa. Tunazidisha mara masaa 24. Tutapata utaishi duniani masaa 780,000. Utaishi duniani masaa 780,000. Kama ukifanikiwa kuishi miaka 80. Masaa 780,000. Tugeuze ziwe dakika. Tufanye mara 60. Utaishi duniani dakika 42,048,000. Dakika utaishi hizo duniani. Na kwenye dakika hizo kuna baadhi ya dakika ambazo uko kazini. Kuna baadhi ya dakika ambazo utakuwa kazini kwenye kibarua chako kinachokupatia mapato. Na nielewa vizuri, kuna baadhi ya dakika ambazo utakuwa kazini. Zile dakika ambazo umezitumia kazini, maana yake umepunguza dakika kwenye uhai wako kutoa kazini. Kwa kadiri unavyokuwa mahali popote pale, zile dakika zako za uhai wako unazipunguza. Hata hapa umekaa hapo unanisikiliza, unapunguza uhai wako, unatumia salio la uhai. Hapa ulipo unatumia, yani zile dakika zako za kukaa duniani, umekaa hapo unasema nipunguze salio. Tukija kumaliza ibada hii kama ni masaa 5, umepungukiwa. Salio la uhai limepungua. Na ndio maana Daudi akasema heri siku moja nyuani mwa Bwana kuliko kukaa katika hema za uovu, na siku moja kwenye macho ya Bwana sawa na miaka 1000.
Yaani unapokaa nyumbani mwa Bwana, uhai wako unaupunguzia kwa Bwana, unampa Bwana. This is amazing. Na ndio maana jambo lolote unalofanya, zawadi kubwa unayoweza kumpa mtu ni muda wako. Narudia tena, the greatest gift you can give to someone is your time. Kwa sababu muda wako nilikupa dakika 5, nimepunguza kwenye dakika zangu za uhai 5. Nilikupa saa moja, nimepunguza kwenye saa yangu ya kuishi duniani saa moja, nikakugawia wewe, maana yake nimekugawia uhai wangu. Sasa unapokuwa unafanya kazi, yale masaa unayofanya kazi ni uhai wako. Unapotoa fungu la 10, maana yako unamwambia Bwana, nachukua sehemu ya 10 ya uhai wangu niliyofanyia kazi nakupa wewe. Narudia tena. Kwa hiyo Mungu alimaanisha kwamba sehemu ya 10 ya uhai wako ambao unautumia kwenye kazi ya Bwana, kwenye kupata mapato umempa Bwana. Ndiyo maana amesema sehemu ya 10 ni ya kwangu, unampa uhai wako. Unaona mimi nahubiri, sehemu ya uhai wangu nagawana na wewe. Zile dakika ambazo ningeishi duniani nazitumia kwa kuwa na wewe. Kuna wengine wanatumia kwenye kuomba, wengine kwenye kufunga, wengine kwenye kuimba, wengine kuja kanisani, wengine kufagia kanisa, wengine kupanga viti. Vitu unavyoviona vimekaa vizuri, vimepangwa. Umekuja wewe umekuta ukakaa, kuna mtu amepanga, hajalipwa. Ule uhai wake amesema, dakika zangu 30 za duniani nizitumie kupanga viti. Ukaja wewe tu ukasema asante Yesu, umekaa. Huyo uhai wake kautumia sawa sawa. Kwa hiyo sehemu ya 10 ya mapato yako ni kwamba sehemu ya uhai wako duniani umemwamua mrudishie Bwana aliyekupa pumzi. Hebu sema kwa jina la Yesu, na kuomba Bwana unisaidie kuwa mwaminifu kwenye sehemu ya 10, maana ni ya kwako. Kwa hiyo unapomwona mtu sehemu ya 10 hampi Bwana, maana yake Bwana anasema, Bwana, sehemu ya 10 ya uhai wako ni mali yangu, nirudishie mimi. Sio kwamba kwa sababu nataka, ni agano kati ya mimi na wewe. Ukinifanyia hivyo na mimi nitakufanyia mambo kadha wa kadha. Ndiyo hapo sasa unakuja kusoma ile Malaki sura ya 3 ambayo tumeshazoea kuisoma. Naomba niisome ingawa umeizoea sana. Malaki sura ya ile ya 3 tumezoea sana kuisoma, lakini naomba niisome kwa ajili ya rejea, baadaye nitaomba kwa ajili ya kila mtu. Malaki sura ya 3. Malaki sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 9. Nianzie mstari wa 8. Je, mwanadamu atamwimbia Mungu? Malaki anauliza. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Watu wanajibu hapana. Alafu Mungu anaendelea, lakini ninyi mmeniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Tumekuibia kwa namna gani? Wanamuuliza Mungu, kwa namna gani tumekuibia? Tumekuibiaje? Anasema mmeniibia kwa zaka na dhabihu. Hebu sema zaka na dhabihu. Mungu anasema mimi kwa kanuni yangu sehemu ya 10 ya uhai wenu ni ya kwangu, lakini ninyi mmeniibia hata ile sehemu ya 10 ya uhai niliyowapa, mmekuwa wezi. Kwa hiyo mbele za Mungu mtu asiyetoa zaka au zaka, siongelei sadaka, zaka sehemu ya 10 ya mapato yake ni mwizi. Mungu anamuona mwizi. Ule mstari wa 9, ninyi mmelaaniwa kwa laana. Hebu sema mmelaaniwa kwa laana. Hapo ndipo laana sasa inakuja. Laana ni kwamba uwe na madeni. Laana ni kwamba uwe na magonjwa. Laana ni kwamba usiwe na furaha. Laana ni kwamba usifanikiwe. Laana ni kwamba uonewe. Laana ni kwamba usijenge. Laana ni kwamba yakupate mambo yote yasiyo ya kawaida kwenye maisha. Amesema mmelaaniwa ninyi kwa sababu ya zaka. Kwa hiyo ile sehemu ya 10 ya uhai ambayo Mungu ameweka agano na wanadamu, ambayo hata baba Ibrahimu aliitoa, usipoitoa unakuwa chini ya laana.
Mtu asiyetoa fungu la kumi au zaka haachi kuwa na madeni, haachi kuwa na shida ya ndoa, haachi kuwa mgonjwa, haachi kuombaomba, kwa sababu ni amri ya Mungu. Mungu ameweka amri hapo, sio ombi. Amesema mmelaniwa. Hebu mgeukie mwenzako, mwambie uko sawa. Hii ndiyo sababu unaweza kukuta kanisani mtu mgonjwa anaomba sawa, lakini Mungu amesema ni laana kutokutoa zaka. Anafunga sawa, unaweza kuwa unatoa zaidi ya zaka. Unajua watu wanasema hivi, mimi hata zaka hainisumbui kwa sababu mwisho wa mwezi huwa natoa kwa kujisikia, naweza kutoa hata mara mbili ya zaka. Unafanya uongo. Zaka inatakiwa iwe peke yake. Zaka unatoa kwa Mungu, umepata shilingi 200,000 ya kwako, unaitoa zaka pembeni, sio yako. Unamwambia Mungu 20,000 hii unaiweka kwenye bahasha, sio ya kwangu, hii ni ya kwako, unampa Bwana. Kama unataka kutoa vya ziada, umeshatoka kwenye laana tayari, umempa Bwana cha kwake. Kwa hiyo mtu anaweza kusema kwamba mimi unajua mimi jamani natoaga zaidi ya zaka. Unakuwa na matatizo mengi. Na ndio maana sheria ya utele inakuwa haiwezi kufanya kazi kwako. Anasema mmelaniwa ninyi. Hebu wote tusome mstari wa 9. Sema ninyi mmelaniwa kwa laana. Anasema amelaniwa kwa laana. Na ule mstari wa 10, leteni zaka kamili ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Mungu amesema sasa. Amesema Bwana, mkileta zaka sehemu ya 10 ya mapato yenu ili kiwemo chakula. Hebu sema chakula. Rudia tena, chakula katika nyumba yangu. Nyumba yake ni kanisa. Chakula inamaanisha nini? Unakumbuka Bwana Yesu walimwambia wanafunzi wake, Rabi, njoo ule. Akasema ninacho chakula msichokijua. Chakula changu ndicho hiki, nikayafanye mapenzi ya Bwana, nikaimalize kazi yake. Kazi yake inaitwa chakula nyumbani mwa Bwana, iwemo miujiza nyumbani mwa Bwana. Unakumbuka vizuri Bwana Yesu alipokuwa anatembea, mwanamke Mkananayo akamwambia, Mwalimu, nina mwanangu mgonjwa. Yesu akamwambia, chakula cha watoto hawapewi mbwa. Huyo mama alikuwa sio Myahudi, alikuwa anataka ponywe. Chakula cha watoto maana yake miujiza ya watoto, uponyaji wa watoto, maajabu ya watoto, uzima wa watoto hawapewi mbwa. Kiwemo chakula kwenye nyumba ya Bwana, maana yake kuwe na neno kwenye nyumba ya Bwana, iwepo miujiza kwenye nyumba ya Bwana. Taa kama hizi ziwake, sauti itoke, wewe usikie. Jengo kama hili wepo, liwe zuri, mvua isinyeshe, tusikie. Iwepo chakula nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo zaka inapelekwa nyumbani mwa Bwana ili kiwemo chakula. Unapoona nyumbani mwa Bwana hapana chakula, maana yake unadhoofu wewe. Anasema mkifanya hivyo nitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka tele. Baraka tele. Ukiwa mwaminifu kwenye fungu la 10, Mungu atafungua madirisha ya mbinguni. Na amuru Mungu afungue madirisha ya mbinguni kwa ajili yao kwa jina la Yesu. This is a covenant. Kama kuna mwanasheria hapa anajua nini maana ya kubreach contract. The law of contract. Kwamba unapofanya mkataba ukivunja sheria umebreach contract, kuna matokeo unayapata. Mungu amesema hivi, ninyi Bwana, nitoleeni sehemu ya 10 ambayo ni uhai wenu, na mimi nitafungua madirisha ya mbinguni, nitamwagia baraka tele. Amesema hivi. Msipofanya hivyo mtakuwa mmelaaniwa. Na mahala pengine anaendelea kusema, na mimi nitamkemea yeye alaye. Yaani Mungu atashughulika kukemea magonjwa, kukemea balaa, kukemea mikosi ukiwa mwaminifu kwenye zaka. Na usipokuwa mwaminifu kwenye zaka unaitwa mwizi. Laana hii katika nyumba ya mwizi. Mungu akamuuliza unaona nini? Akasema ninaona gombo lenye urefu wa dhiraa 3,000. Akaambiwa hiyo ni laana inayokwenda katika nyumba ya mwizi. Watu ambao sio waaminifu kwenye sehemu ya 10 ya Mungu wanakuwa wezi. Na ndio maana unaweza kuwa na mtu mgonjwa, ana matatizo, shida kwenye familia, kwa sababu ya eneo hilo halijakaa sawa. Hebu sema kwa jina la Yesu. Bwana, kuanzia leo ninachagua Kukufuata wewe na kuifuata njia yako kwa uaminifu. Hebu tuangalie yanayotokea. Ule mstari wa 11 anasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Kuna anayekula, Biblia inamuita devourer, destroyer. Kuna anayekula afya, kuna anayekula taifa, kuna anayekula. Mungu anasema ukiwa unatoa zaka, Mungu atamkemea anayekula afya yako. Mungu atamkemea anayekula biashara yako, anayekula familia yako, Mungu atamkemea. Na anaendelea kwa kusema, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu. Maana yake ukipata kazi, kazi haitaharibika. Ukipata ndoa, ndoa haitaharibika. Lakini watu leo wanaombewa lakini ni wezi. Mbele za Mungu naombea mwizi kwa jina la Yesu, Mungu akubariki, ni mwizi, yuko kwenye laana. Leo ni vizuri mtu amuombe msamaha. Umwambie Mungu, naomba unisamehe, nimekuwa kwenye laana. Na mara nyingi kwa watu kama sisi tunaofundisha hapa Ufufuo na Uzima, hatujawahi kufundisha sana habari hizi. Lakini mimi nimegundua kuna watu wagonjwa hapa. Kuna watu wana shida hapa. Kuna watu wana matatizo hapa. Kwa sababu kuna neno wamepata, kila kitu wamepata, lakini laana wanaileta wao wenyewe. Laana unaileta wewe mwenyewe. Shetani, sikiliza nikwambie kitu. Siku moja mimi niliota ndoto. Nafikiri nilipokuwa Marekani, niliwaambia kule Marekani. Niliota ndoto ya ajabu. Ya ajabu kweli. Nilikuwa nimelala usiku, nikamwona shetani. Shetani ametuma mashetani kwenda kumshambulia mtu aliyeokoka. Naota shetani anawaambia, nendeni mkahakikishe mnampiga mpaka anakufa. Naota yale mashetani yakaenda yakampiga yule mtu, yakampiga yule mtu, yakampiga yule mtu mpaka yakajua ameshakufa. Wakati anaondoka yule mtu akaanza kujinyosha nyosha, yakagundua yuko hai. Wakati yanaondoka kugeuka nyuma, yakamwona yuko hai anachechemea. Yalipofika kwa shetani akayauliza, mmemuua? Yakasema, mkuu, tumempiga mno lakini hajauawa. Tulipogeuka nyuma tukamwona ananyosha miguu. Tunaomba turuhusu tukammalizie. Shetani akamwambia, mwacheni, watammalizia walokole wenzake. Alafu nikaamka. Shetani akamwambia, mwacheni msimalizie, tumeshampiga vya kutosha, walokole wenzake watammalizia. Maana yake walokole ndio wanaumiza wenzao kuliko hata watu wasiookoka. Mtu ameokoka lakini hachoki kusema watu maneno. Yaani shetani amekupiga, wanaokumalizia ni majeshi ya Bwana wenzako. Shetani amekupiga, Lutheran wenzako wanakumalizia, Anglikana wenzako wamekumalizia, Wapentekoste wenzako wanakumalizia, Katoliki wenzako wanakumalizia. Laana. Amelaniwa mtu yule ampigae ndugu yake kwa siri. Biblia inasema hivyo. Yule anayetunga maneno kwa siri juu ya mtu anampiga kwa siri, amelaniwa. Amelaniwa mtu apotoshaye njia ya mtu asiyejua njia. Unajua kabisa huyu anatakiwa apite pale, unajua Bwana nampoteza, umelaniwa. Kwa hiyo laana kama hizi zimekuwa katikati ya watu, wanaomba, wanafunga, wanaimba, lakini wamelaniwa kwa sababu ya kutotoa fungu la 10. Ninainua leo laana juu yako kwa jina la Yesu. Hiyo laana iondoke kwako na familia yako na watoto wako katika jina la Yesu. Shetani akasema mwache, walokole wenzake watammalizia. Maana yake kwa sababu amepigwa sana, wataanza kumsemea, wataanza kumwongea, watamwongea, watambeza. Hivi kweli ameokoka kweli huyu? Kama ameokoka angepata shida hii. Jamani, muona kuna kitu amefanya huyu. Watamsema mpaka atafariki mwenyewe. Hicho ndicho kimetokea kwenye nyumba za Bwana. Leo ninamuomba mwanaume au mwanamke ambaye atagundua, Bwana, inawezekana njia yangu hii ngumu ni kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu. Sema, nimekuwa mwizi mbele za Bwana. Naomba Bwana anisamehe. Naomba nianze upya. Toe kwenye laana ya ndoa hii. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kwa wakati wake katika mashamba yake, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri. Hebu sema, na mataifa yote watawaiteni heri.
Maana mtakuwa nchi ya kupendeza, asema Bwana wa majeshi. Utakuwa nchi ya kupendeza. Utakuwa nchi ya kupendeza. Kumbe ukitoa fungu la 10 zaka utapendeza. Utapendeza. Nasema tena utapendeza. Baraka za Mungu lazima ubalance. Unaomba na unashika kanuni za Mungu. Unafunga na unashika kanuni za Mungu. Mojawapo utele unatoka na kutoa zaka. Mungu hajasema usipotoa sadaka atakufanya nini. Mungu hajasema kwamba usipotoa sadaka atakufanya nini. Lakini amesema usipotoa zaka umelaniwa, sehemu ya 10 ya mapato yako. Kwa sababu ni uhai wako. Mchungaji Gwajima anatoa fungu la 10. Mwangela anatoa fungu kwa sababu ni amri ya Bwana, ni sehemu ya uhai wako. Na kwa namna hiyo inatupa nafasi ya kusonga mbele na chakula kinakuwepo nyumbani mwa Bwana. Hebu mpigie Bwana makofi, haleluya. Kwa hiyo nimeona inawezekana kuna watu wana matatizo kwa sababu hiyo. Sehemu ya zaka unapotoa unapewa na risiti. Mimi huwa nawaambia watu sana ambao anakuja na tatizo, baba nina matatizo. Tatizo gani? Nina matatizo mimi, naumwa, naomba nisaidiwe nipate fedha niende India. Namwambia leta risiti zako za fungu la 10. Najua huyu anaumwa kwa sababu ya laana. Hataleta. Atakwambia nitakuletea tu nazo kabisa, amepotea. Haji tena. Ndiyo inakuwaga hivyo, inaleta laana na matatizo. Kuna bwana mmoja ambaye ni rafiki yangu kule Marekani. Yeye analima pamba. Niliwahi kusimulia kisa hiki, analima pamba. Ameokoka, ni mwaminifu kwenye zaka. Sehemu ya 10 anampelekea Bwana. Sasa kuna wakati pamba zake, pamba huwa zina vitumba vinachanua pamba. Majirani wote vitumba vyao vimetunga, vimechanua pamba, lakini shamba lake halichanui pamba. Vitumba vinaanza kunyaukiana. Akaenda kwa mchungaji. Akamwambia mchungaji, mimi ni mwaminifu. Mimi natoa fungu la 10, natoa zaka. Na Mungu amesema nikitoa zaka atabariki maisha yangu. Mbona shamba langu halijachanua? Mchungaji akamwambia niletee risiti zako. Wakaenda na mchungaji mpaka shambani. Mchungaji akazishika risiti, akasema Baba Mungu, umesema kwamba akikutolea zaka hutaharibu mazao yake, imekuwaje? Akaomba kwa bidii. Walipotoka kule usiku kwenda akakuta shamba lote limechanua pamba jeupe. Kisa cha kweli kabisa, imechanua pamba jeupe. Laana imeondoka. Laana imeondoka. Mimi nimejifunza kutoa miaka kwa miaka. Siku moja tulikuwa hapa hapa, tulikuwa pale Kawe, nilikuwa nimenunua magari 9 siku moja, 9. Na nilinunua magari 9 kutoka kwenye fedha ambayo Mungu amenibariki, sio ya kanisa. 9, 9 cars mpya. Tulikuwa Kawe pale, nikasema leo nataka niwagawie baadhi ya ma-RP magari na ma-IP. Magari yale yalikuwa yamepaki pale nyuma, hayana plate number. Nataka kuwapa rafiki zangu. Nilishangaa sana. Pastor Max akanifuata kwa nyuma, lakini analia. Akaniambia, yani, akaniuliza, hivi wewe ni mtu au sio mtu? Nikamwambia mtu. Anasema unawezaje kutoa magari kwa rafiki zako? Akaanza kunitajia ndugu zangu wa karibu wa damu, fulani hana gari, fulani hana gari, fulani wa damu, yani fulani hana gari, baba yako hana gari. Mimi niligawia watu wa magari, yalikuwa yamefika magari 30 wakati ule, baba hana gari. Siku moja baba akaniita akaniambia, hivi wewe nasikia kule Dar es Salaam unawapa watu magari, sisi tunaendesha baskeli, maana yake ni nini? Baba mzazi. Nikamwambia baba, kama Bwana ishivyo hautakufa mpaka mimi nimekununulia gari. Nikamwambia baba mzazi, nikamwambia hutakufa. Baba yangu nilimnunulia gari mimi mwenyewe. Nikamwambia baba, umezeeka lakini nataka uendeshe angalau dakika 5. Hajui hata clutch iko wapi, lakini mimi nataka aendeshe, unabii utimie. Nikamnunulia gari, nikamweka kwenye uwanja, nikamwambia weka D hapa, shika hapa, kanyaga pale. Akaanza kuendesha, mzee anatetemeka. Nikamuuliza mzee, unaona unaendesha? Aisi, kumbe ni rahisi kabisa. Zamani tulikuwa tunabebwa na Wahindi. Namwambia mzee endesha, peleka peleka peleka.
Nina ndugu wengi familia yangu, lakini mimi ni mtu wa 8. Ni mtoto wa 8, sio wa kwanza wala wa pili wala wa tatu wala wa nne wala wa tano wala wa sita wala wa saba. Kuna mtu Mungu anakuwa amemwandaa. Hata wewe Mungu amekuandaa kwenye familia yako. Wewe ni limbuko la familia yako. Kuna mambo makubwa yatakufuata kwa jina la Yesu. Max akanifuata kwa nyuma. Yaani leo unawapa watu magari 9. Nikamwambia ndio. Nikampa mtu wa kwanza, akasema alikuwepo RP Dunia. Nikamwambia mama chukua RP Dunia. RP Dunia yule pale. Mama hebu simama, simama. Nikamwambia chukua hii gari mpya. Huyu mama kampa. Mama huyu ni mama wa Kikwele. Mtu mzima ana umri wa mama yangu. Nikamwambia mama chukua. Alikuwepo RP Zainabu, sijui sema Zainabu. Nikampa. Na siangalii gari nzuri mpya. Alikuwepo sina nani mwingine, alikuwepo na mama Switi. Mama siangalii kwamba anakaa kwenye kibanda au anakaa kwenye kupanga, atajua mwenyewe. Nikawapa siku hiyo magari 9. Naomba mkae. Siku nyingine tena nilikuwa nimeenda Japani, mimi nafanya kazi. Safari nilikwenda na AP wangu huyu hapa, AP Fusi huyu hapa. Alikuwa anafikiri mimi nikienda Japani na kusanya donation. Mimi nafundisha eti. Nafundisha lecture moja nalipwa $1,000. Muulize huyu hapa. Wakati huu huyu ni mwanangu wa imani, nilimkabidhi hela zote, alikuwa na hesabu yeye. Yeye ndiye alikuwa anaamua, alikuwa na hela nyingi ambazo hajawahi kuzishika maisha yake yote. Hebu simama. Simama. Kabisa. Kwa sababu nimepiga lecture tano, tano kwa siku mara tano, mara siku 8, na mkuta chumbani ametandaza kitandani dola zimemchanganya, anahesabu anazipanga kwa mafungu mafungu, elfu kumi kumi, elfu kumi kumi. Namwambia mwanangu vipi? I say baba, unajua sijawahi kuona hela nyingi kama hivi maisha yangu yote. Ni mwanangu wa imani. Yeye ni Mngoni, mimi ni Msukuma. Lakini damu ya Yesu imetuleta pamoja. Ndani ya Yesu hakuna Msukuma, hakuna Mngoni, hakuna Mchaga, hakuna Mhaya. Tumeoshwa kwa damu ya Yesu. Na wala sikuwa na wasiwasi. Sehemu nyingine na fedha nyingi namwambia chukua wewe mwenyewe, amua matumizi. Anaamua yeye mwenyewe. Akanunua mfuko mkubwa, akanunua mfuko mkubwa wa kuweka dola. Mpaka tunaingia Marekani, wa Marekani wanauliza mbona mna pesa nyingi hivi? Jibu tulilowapa, sisi ni matajiri. Wakasema hizo hela mnatakiwa kudekelea. Tukaanza kudekelea mpaka wakati wa kuja Marekani, kutoka Marekani kuja huko hatuwezi kuzibeba. Bahati nzuri Dr. Lingo alikuwepo, nikamwambia Dr. Lingo zingine beba mwenyewe, zingine akanibebea huyu, huyu hapa. Huwezi kuzibeba nyingi, haziruhusiwi kuingia nazo kutoka nazo Marekani. Nanielewa eh? Lakini nimefanya, nafundisha. Natoa uhai wangu ili niwabariki wengine. Nikifundisha namna hiyo, nafundisha kila wakati, nafundisha. Nikifika hapa nanunua vitu, nanunulia huyu gari, hii nanunulia, nafanya kazi kwa bidii. Ni maisha, ni uhai. Hakuna, muulize huyu kama tumepata donation yoyote mahala popote, hakuna. Dunia watu kwenye hela yao wachungu kweli. Ndio maana mchungaji anayewaza, mchungaji naomba unitafutie wafadhili, unajipotezea muda. Fanya kazi kwa bidii, toa uhai wako ule, poteza uhai wako, alafu baadaye utaupokea tena. Kabisa. Huyu akaona akaniambia, baba, hivi kumbe unafanya kazi namna hii na watu kule nyumbani hawajui? Nikamwambia mtu ambaye huwa anasema mbona Gwajima ana hela sana, unamwonaje? Akasema namuona kichaa. Kichaa. Tumeondoka na vitabu hapa, vitabu vya kwetu, tumetafasiri vitabu vya Kijapani, vitabu 6 kwa Kijapani. Tumebeba shehena kubwa mpaka bandari, kwenye ndege tukabeba extra weight ya mizigo 10. Tumefika mkutano wa kwanza, pyup, wa Japani wamevichukua vyote, wamelipa hela keshi, vyote havipo. Vitabu vya mchungaji Gwajima ambavyo wewe hapo unamtukana tu, unamuongelea hovyo hovyo tu, wenzako wanachukua vitabu wananunua kwa fedha ya ajabu. Nataka nikwambie jambo moja, unapoona jambo haliendi vizuri nyumbani kwako, kuna mahala ukienda utathaminiwa kuliko unavyoweza kufikiri. Tukauza vitabu vyote, ikabidi tuagize huku kanisani tena, beba vingine. Vikaagizwa vingine, vikaja na ndege, vitabu Vitabu kilo 800 na kitu ya vitabu. Tuna center ya kuuza vitabu sasa hivi Marekani, tuna center Asia, tuna center Ulaya, tunaanza kuuza Amazon. Ukiingia kwenye Amazon ukaandika How to Raise the Dead, utaona kitabu changu cha Kijapani kiko Amazon kinauzwa. Lakini kazi inafanyika ni kutoa uhai, to give. Unatoa uhai. Nilienda na Pastor Baraka wakati fulani, na Pastor Baraka pamoja na Deborah. Mpaka lecture zingine zikanishinda, nataka kuzimia. Nikamwambia Baraka, nenda kapige lecture mahali. Baraka akaenda kupiga lecture mahali, akalipwa fedha. Of course alinigawia kidogo. Of course Baraka alinigawia kidogo. Na ili ufundishe material lazima ziwepo, lazima uzitafute. Alafu mtu tu hajui anakotokea. Gwajima ana hela sana, anauza bangi, nauza bangi. Mimi natoa uhai. Nimejifunza kutoa. Nikawa Japani siku moja, Dr. Isa anajua. Japani, nikamwambia Dr. Isa, leo lecture zangu kule Kagoshima University. Nikasema lecture zangu leo nataka nifanye lecture za kutosha, nataka ninunulie wachungaji wengine magari. Nikanunua magari 8. Cash. Nilipofika hapa nikaja kuwapa wachungaji. Nikawapa, baada ya miezi mingi nikarudi Japani. Nilipokuwa Japani, mchungaji mmoja akanipigia simu, baba, yaani ile gari ulionipa nimegonga ng'ombe, imevunjika kioo cha mbele. Dr. Godson akaniambia, yani baba, hawa rafiki zako nawapa magari, mara wagonge ng'ombe, mara wagonge mti, mara wagonge kila kitu, utafanyaje? Nikasema nawapenda. Nawapenda. Niko radhi. Leo kama nilivyokuambia, mpaka leo nimetoa magari 47 kwa watu binafsi. Kwa mtu binafsi. 47. Mle ndani kuna Land Cruiser, mle ndani kuna Mercedes Benz, mle ndani kuna saluni, mle ndani kuna kila aina ya gari. Natoa. Alafu wewe unashangaa kwa nini huyu ana mafundisho mazuri sana. Mafundisho yangu napewa na mimi kwa sababu natoa. Kwa nini huyu mtu anapendwa na watu sana? Napendwa kwa sababu natoa. Kwa nini mtu anapata sana? Napata kwa sababu natoa. Alafu mimi nikisema nimenunua private jet, mtu ananuna hii. Unanunia nini? I know how to give. Mimi natoa, natoa kweli kweli, na sina mchezo kwenye mambo ya kutoa. Na nikitoa ni siri yangu na niliyempa. Sitoi alafu nikapiga kelele nimempa fulani, nimetoa. Hapana. Ni siri yangu kati ya niliyempa, nampa. Mtu mmoja amefariki sasa, sitamsahau, anaitwa Mwangende. Alikuwa afisa mpango miji hapa Kinondoni. Mwangende anamfahamu. Wakati tunaanza hapa alitusaidia sana, ni mzee mtu mzima, aliwahi kuandika kitabu kinaitwa Imani Itendayo Kazi. Kadogo kwa kameandikwa na Lazaro Mwangende. Nikamwona mjini siku moja anatembea, yani simfahamu, ni KKT lakini mtu wa Mungu. Nikamsemesha mzee, simama. Pole mzee, mbona umejasho? Bwana mwanangu, unajua maisha haya magumu, nimemcha Bwana miaka yote, tunasubiri baraka za Bwana. Nikakumbuka kitabu chake mimi nimekisoma nikiwa darasa la 4, Imani Itendayo Kazi. Nikamwambia ndio wewe? Akasema ni mimi. Nikamwambia mzee, nikachukua ufunguo na kukupa hii gari. Akaniambia utaendaje nyumbani? Nikamwambia nitatembea. Yeye alikuwa na fedha kidogo, akanipa nauli 3000. Akachukua gari. Mimi nikaingia ndani ya daladala na kaa Mikocheni. Wazo linaniuliza, linaniambia nitamwambiaje Grace? Gari imeenda wapi? Ndiyo maana mke unayeoa atajalisha maisha utakayoishi baadaye. Narudia tena, mke utakayemuoa ndiyo ataamua baadaye utakuwa na maisha mabaya au mazuri. Uwe makini sana. Nikafika nikamwambia Grace, kwanza nabisha kengele. Grace ananiambia nani? Nikamwambia mimi. Anauliza nani? Sawa, amezoea gari napiga honi. Fulani. He? Akasema he? Akafungua gari kwa wapi? Akamwambia twende ndani. Umeibiwa? Hapana. Imepata pancha? Hapana. Umeacha gereji? Hapana. Inafanywa usafi? Hapana. Sasa hapana nini? Nasikia ndani woga. Naanza kunena kwa lugha polepole, lalabasakapata lalabakapasatatasha.
Kwa nini unaomba? Una nini? Naingia chumbani napiga magoti, Baba Mungu naomba kwa jina la Yesu nitakapomwambia aelewe. Grace anakuja kunishika, we kwani umeibiwa, umefanyaje? Naambia nimempa mtu. Akaniambia sasa unampa mtu unalilia nini? Nikasema naogopa labda hutanielewa. Akasema kama umempa mtu wa Mungu, nani umempa fulani? Akasema ndio, songe mbele. Jumapili yake mimi naye tuko ndani ya daladala yani. Tunakwenda kanisani yani. Sio kwamba nilikuwa na nyingine nikampa nikabakiza. Mwanamke wa Sarepta. Mwanamke wa Sarepta. Mwanamke wa Sarepta. Mimi hiyo jambo inanibariki sana. Mwanamke wa Sarepta. Kulikuwa na mwanamke mmoja anaitwa mwanamke naipenda imani ya mwanamke wa Sarepta. Kwa sababu ya muda nikuhadithie tu. Kulikuwa na njaa katika nchi ya Israeli. Njaa kubwa mpaka watu wakaanza kula vichwa vya punda na mavi ya njiwa. Mvua haikunyesha miaka 3.5. Elia mtu wa Mungu na yeye alikuwa ameifunga hiyo mvua, na yeye mwenyewe akajifungia ndani. Unapofunga kitu na wewe mwenyewe umo. Sasa Elia anatembea jangwani akamkuta mwanamke mmoja, mwanamke wa Sarepta. Njaa, watu walishakufa, watu walishakula watoto wao. Ndicho kipindi ambacho kuna njaa, watu wanakubaliana, bwana, ndani ya nyumba humu watoto tuwale. Mnakula watoto mpaka mnabaki watu wazima. Ukimgusa mtu, wewe unatafuta nini hapa? Yaani mshakula mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mpaka mmebaki watu wazima na wazembe wazembe ndani ya nyumba walishaliwa. Hii ni kwenye taifa la Israeli. Sio ushetani. Watu baadaye ya kufa wanakula mtu. Mpaka wamebaki watu wazima tu ndani ya nyumba. Unalala kwa wasiwasi, bwana, nikilala hovyo watu wananila hapa. Ukisikia kacha unamwambia wewe. Mnalala kila mtu chumba chake na unafunga kabisa. Sasa kwenye mazingira hayo Elisha nabii akapita kwenye jangwa moja, akamkuta mwanamke mmoja aitwa mwanamke wa Sarepta. Yule mwanamke anaokota vikuni. Sasa Elisha akajiuliza, huyu mama njaa kubwa, hakuna kitu, anaokota kuni za nini? Akamwambia, mama, naomba kama una kitu cha kupika nyumbani kwako, naomba mama nipe chakula nile. Mwanamke kwanza mjane. Yaani huyu mtu wa Mungu anaonekana hana huruma. Wakati wa njaa, wewe ni baba mzima, una familia yako, wewe ndio uliyefunga mvua isinyeshe. Si ufungue mahali fulani inyeshe kwako, ujipe mwenyewe. Unaenda kumwomba huyu mama mjane. Ni aibu kubwa sana inaonekana. Lakini Elia alikuwa anajua ndiyo namna ya kumfungulia huyo mama utele. Kile ulichonacho kidogo kinapotoka, bomba la utele linafungua katika jina la Yesu. That is what it teaches us. Elia akamwambia yule mama, mama, nipe chakula. Yule mama mjane anasema, baba, baba. Alikuwa anamjua Elia, wewe si ni Elia, mtumishi wa Mungu, mchungaji. Ma unaniona mimi hapa ndani, yani kuna mkono mmoja wa unga. Yani unga mkono mmoja hivi umebaki. Na kimafuta kidogo, tunataka mimi na mwanangu tukakande, tule, baadaye tusubiri tukufa. Sisi sina mpango wa kumla mwanangu, na yeye hana mpango wa kunila. Tusubiri kufa. Hatuna kitu kabisa. Na wewe si angalau ni mtumishi wa Mungu? Wewe angalau jisaidie. Kumbe Elia alikuwa anajua sheria ya utele, kwamba sheria ya utele lazima kidogo ulichonacho ukitoe. Sheria ya utele ilifanya kazi kwa baba Ibrahim. Mungu akamwambia Ibrahim, mtoe mwanao wa pekee umpendaye Isaka awe sadaka ya kuteketezwa. Kimoja. Elia akamwambia yule mama, mama, kile ambacho ulikuwa unataka mle na mwanao mfe, nipe mimi nile. Bwana asema mafuta wala unga hautaisha nyumbani kwako. He! Mambo gani haya? Yaani kidogo nilicho nacho nikupe wewe, wewe unitendee muujiza. Si ujitendee mwenyewe huo muujiza? Lakini yule mtu wa Mungu alikuwa anasema huyu mama hatakiwi kufa njaa akiingia kwenye kanuni. Ila akili yake haimruhusu kuingia kwenye kanuni. Kanuni ya utele ni kile kidogo ulichonacho unakitoa kwa Bwana. Akamwambia, na mimi nahisi hivyo. Nahisi kwamba Elia alishawahi kuambia watu wengi wakakataa.
Yaani alikwenda mitaa mingi akamwambia Bwana hamwezi kufa njaa, kuna kanuni ya ufalme fanyeni, wakakataa. Yule mama akamwambia Elisha, baba, mimi sitaweza. Akamwambia nipe mimi nile kwanza. Yaani wewe na mwanao msile, nipe mimi. Maana yake mama, umepata udongo mzuri leo. Mama, umepata mahala pa kupanda leo. Mama, udongo wenye rutuba umekufikia nyumbani kwako. Umekuwa ukipanda kwa vilema, unapanda kwa viziwi. Leo mama umepata udongo mzuri wa kupanda, niletee nile. Kidunia hili baba halina huruma hili. Chinga sana. Chinga kweli. Yeye ni mtoto aache kula lile lenyewe. Yule mama akaenda kukanda unga wake, akatengeneza maandazi, akachukua akamletea Eliya. Akamwambia mtumishi wa Mungu, haya hapa. Elisha bila aibu akakaa akaanza kula. Yule mama anafikiri ameshika shavu lake, anajiuliza, ila kwa kweli hii kali. Namuona askofu anakula. Mtoto yuko ndani anazimia. Mtoto hajala, ila tu namtumaini Bwana afufuae wafu. Mama ameshika hivi, Elia anakula pale. Mama asante sana. Maandazi ya mzee anamaliza. Alafu Elia anamwambia sasa, sikiliza. Sikiliza, baada ya kula, sikiliza. Nenda ukaingie ndani ya nyumba yako. Halafu chukua vyombo vingi uweke ndani. Alafu ile chupa ya mafuta kidogo iliyobaki nayo uanze kumimina kwenye yale mapipa. Na Biblia inasema usichukue vyombo vichache. Yule mama akaenda ndani, akajifungia ndani ya nyumba. Kimebaki kitone kimoja cha mafuta. Huyo mama akaambiwa leta geren, leta nini, leta mapipa, akaingiza ndani. Alafu akafunga mlango. Alafu yule mama kile kichupa kidogo, mafuta ya dogo ndani ya chupa, akaanza kumwaga kwenye pipa. Yanaanza bubu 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 bubu, pipa linajaa. Kile kichupa kiko kidogo tu, anahamia kwenye pipa lingine. Bubu bubu, yote vyombo vikajaa. Mama anajiuliza mbona haiishi? Mama vilipojaa vyombo vyote akamwambia mwanae, kimbia nje ukalete vyombo. Biblia inasema vyombo vilipojaa mafuta yakakoma. Mwambie mwenzako, chombo kikijaa mafuta yanakoma. Siku ambayo ufufuo na uzima tutaamua na sisi kuwa na jengo limejengwa eti linakuta kabisa za kuingia, hapo ndipo mafuta yamekoma, chombo kimejaa. Ndio maana tunaona sisi tunajua kuna sheria ya chombo kujaa. Ukitaka chombo kiendelee kuingiza mafuta, wewe acha malango wazi, acha watu waingie asubuhi, acha waingie mchana, acha waendelee mpaka Tanzania, Dar es Salaam yote ije ufufuo na uzima. Yale makanisa wamejenga majengo wakafunga huku, wakafunga na huku, wakaweka na vilo. Kakijaa kakanisa kale kamejaa, anaona kanisa leo lilikuwa limeshona kweli, kumbe kuna watu 300 ndani. Hapo ujue chombo kimejaa, mafuta yamekoma. Kama chombo hakijajaa, mafuta yataendelea kumiminika. Ninaamuru chombo chako kisijae, mafuta yaendelee kumiminika kwa jina la Yesu. Chombo chako cha biashara kisijae, chombo chako kisijae na mafuta yamiminike kwa jina la Yesu. Sema amen. Ndiyo maana hata kule mji wa Mwanakondoo niliwaambia hatujengi jengo la kawaida. Tunajenga arena ambayo kuijaza, yani arena ambayo hata Dar es Salaam nzima inaingia. Na inajengwa kwa namna ambayo tukiona inakaribia kujaa linapanuliwa lingine. Arena hiyo watoto wetu, wajukuu wetu, watoto wetu watasimulia baba zetu waliwahi kuishi, baba zetu walikuwa na imani kubwa, baba zetu walimpendeza Bwana, baba zetu walitenda yawapasayo kutenda. Askofu Gwajima, si ujenge kanisa haraka haraka zuri. Wewe mchawi, unataka kunichawia ili mafuta yafanye nini? Yakome. Mimi niliwahi kuwa Kawe miaka 5 na isingetokea longolongo ningekuwa pale mpaka sasa hivi. Kwa nini sitaki mafuta yakome? Ndio maana mafunuo hayawezi yakakoma, ndio maana upako hauwezi ukakoma, ndio maana mafuta hayawezi yakakoma. Na wewe mwenyewe naamuru kuanzia leo, fungua moyo wako kwa ajili ya biashara kubwa, mafuta hayatakoma. Fungua familia yako kwa ajili ya maono makubwa, mafuta hayatakoma. You see, when I talk I have so much cash. This means faith is creating more cash.
Mwenye akili anafahamu. When I talk I have so much cash, this means faith is also creating more cash. Siku tunafika hapa, AP Fusi akaniambia, baba, hizi hela, nikamwambia kwanza umemnunulia mkeo zawadi. Umemnunulia mkeo zawadi. Akasema sijanunua. Nikamwambia pekua mle ndani, chukua $1,000, fanya fanya mambo hapa. Kafanye vurugu nyumbani kwako. Huyu hapa nikamwambia chukua $1,000 mle, shoot kila mahali kwa nyumbani kwako. Hata kama ni kwenye ukuta piga risasi, piga risasi ovyo ovyo. Mkeo ajue umetoka Marekani na mchungaji Gwajima. Ulikuwa Japan. Shoot everywhere. Ninazungumza na mtu. Ninaamuru kuanzia sasa Mungu afungue madirisha ya mbinguni unapoingia kwenye sheria ya utele kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nikamwambia ingia mahali fanya shopping. Tukaenda kufanya shopping, tunafanya shopping kwenda airport ku check in, naruhusiwa mimi kuwa na mizigo miwili na mwenzangu miwili, tuna mizigo 17. Paka mwenye ndege anasema, akatoa miwani mzungu, "Hey, what is this?" Akasema ndio. Hawa ni watu wa ufufuo na uzima hawa. Tunakwenda kwetu nyumbani, sisi tumebarikiwa. Anasema bwana mtalipa extra kilo, tunasema zitalipwa. Akasema mizigo yote ni $2,000. Hizi hapa taka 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 taka. Alafu wakati tuna check in ananong'oneza yule, ile nyie ni kiboko sana, sio mchezo. Sheria ya utele. Mimi mahala nipofikia siwezi kuwa maskini. Wewe mahala uliposikia huwezi kuwa maskini kwa jina la Yesu. Yaani umaskini umechelewa. Nasema hata mtoto wangu hawezi kuwa maskini. Yaani Freeman una bahati sana. Na Manase na Ruth una bahati sana. Yaani mna bahati, hawezi kuwa, utakuwaje maskini? Nalikuwa kijana na sasa niko mzee. Sijaona mwenye haki wa Bwana ameomba, wala waliozaliwa na yeye. Hata wewe umezaliwa na mimi, hautaomba chakula mahala popote duniani kwa jina la Yesu. Lakini liko jambo ambalo lazima ufanye. Lazima utuni kwenye ile imani. Usituni kwenye maneno, tuni kwenye ile imani. By faith you will be surprised. By faith. Sisi tukitembelea mahali, yule aliyetutembelea akituletea longolongo kuchelewa kutupelekea chakula, tunaondoka wenyewe. Namwambia Fusi, tafuta tafuta ramani. Fusi ni mtu mwenye akili nyingi sana. Tafuta ramani. Hatujui mji Tokyo au New York, tunatafuta ramani, navigator inatuonyesha restaurant iko wapi. Tunatafuta restaurant, tunaondoka wenyewe. Akitafuta mko wapi, anambia tuko hapa kwenye hotel tunakula, umechelewa. Tunakula hapa. Tunakula, umechelewa. Tumekuambia tunakula saa 8, unakuja saa 8 na dakika 5. Watu wengine wamelogwa. Kutoa kuna kufanya upokee. Sasa kuna mtu hana. Ukimwona mtu anakuomba ujue ana tatizo. Omba omba wote wana asili ya kutokutoa. Hata kanisani ukimwona mtu naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba ujue hatoi. Hatoi. Unajua wewe ni Mtanzania wa kawaida, lakini ndani yako kuna kitu sio cha kawaida. Wewe unaweza kujiuliza Dr. Lingo, Dr. Lingo ni doctor. Japani Fukuoka. Japani Fukuoka. Fukuoka kwenye miji mikubwa Japani kuna Tokyo. Kutoka Tokyo kuna Osaka. Osaka kuna huo mji wa Toyota. Alafu Kobe na Fukuoka, miji mikubwa. Kwenye mji wa Fukuoka pale tumekwenda naye, mimi namjua Lingo huyu. Mungu amefungua mlango Lingo, anafundisha Wajapani mambo ya biashara. Wajapani yani wamekaa pale wanakodoa macho, wanamuuliza, je, kule Afrika huwa unafanya madarasa ya biashara siku gani tunataka kuhudhuria? Watoke Japani wahudhurie hapa. Alafu wewe uko naye hapa. Niseme neno la kushangaza. Kati ya sifa mbaya ambayo mtu mweusi anayo Ni kutambua mchango wa watu na akili za watu na kuappreciate watu baada ya kuwa wamekufa. Narudia tena, ubaya alionao mtu mweusi. Mtu mweusi hawezi kukufuata akakwambia ndugu yangu, kwa mambo uliyofanya kwa kweli unastahili heshima. Yani unastahili, yani wewe ni mwanaume kweli. Mungu akubariki. Songa mbele shujaa wa Bwana. Wewe ni mwanaume, nyimbo zako safi. Unamwona John Lissu hapa? John Lissu nyimbo zake zinasambaa duniani kote. John Lissu CD zake anauza mwenyewe. Lakini huwezi kumfuata John Lissu ukamshika mtu wa Mungu. Yaani kwa nyimbo zako hizi, wewe ndio Don Moen wa Afrika. Yaani songa mbele, wanasubiri John Lissu afe. Alafu waanze John Lissu alikuwa mtu mwema, mpenda watu, mwenye ushirikiano. Alikuwa kijana akiabudu, yaani mpaka machozi yanakutoka. Ametangulia mbele za haki. Mungu amlaze mahala pema. Yanaongewa maneno mpaka watu mlie. Mimi ukurasa huo nishafunga. Nishajifunza ku appreciate watu wakiwa hai. Nawaambia binti yangu well done, kaka yangu well done, mwanangu umefanya vizuri. Mazishi ya mtu yangekuwa yanafanywa siku 10 kabla ya kufa. Tunaona watu wana, lakini sasa hivi chochote kinachoongewa msibani haambiwi yule aliyefariki. Narudia tena, chochote kinachoongewa msibani yule aliyefariki akimuhusu hayupo. Ndugu zangu, marehemu tumkumbuke, maskini wangemwambia akiwa hai. Mwalimu alikuwa mtu mzuri, alipokuwa hai wamempiga vita, wamemdhalilisha, wakataka kumpindua mwaka 67. Alipofariki Nyerere Road zimejaa kila mahali. Nkrumah alikuwa mzuri, alikuwa anataka ilete Afrika pamoja, tuwe na United States of Africa, akapambana wakampinga. Alipokufa Nkrumah Road ziko mahali, kila mahali Nkrumah Road. Tom Mboya wa Kenya wakamuua baada ya kufa, Tom Mboya Road. Patrick Lumumba akafa baadaye, Patrick Lumumba Road. Sokoine, Sokoine Road. Kila kitu mpaka afe mtu. Yaani kumappreciate mtu akiwa hai hawataki. Mimi napenda binti yangu yoyote au mwanangu yoyote wa kiume au wa kike akifanya vizuri nimshike mkono nimwambie umefanya vizuri, ulichonacho songa mbele nacho, Bwana anakutumia, anajisikia kutiwa moyo. Kuna watu dawa yao sio fedha, dawa yao sio nyumba, dawa yao ni maneno ya kutia moyo. Naongea na mtu bondeni kule, usife moyo wanachosema watu kuhusiana na wewe. You are a wonderful, you are an amazing lady, you are an amazing man. Amen. Amen. Kutoa. Nakumbuka siku moja, mimi wanatumia mifano haya. Nakumbuka siku moja tulikuwa tunafanya si project gani mahala fulani. Alafu Pastor Baraka akasema mimi bwana natoa milioni 8. Wakati ulikuwa ni wakati wa mwanamke wa Sarepta. Yaani wakati mgumu yani. Wakati mgumu. Sikiza nikwambie jambo ambalo moyo wangu unasema. Tunakoelekea wakati utakuwa mgumu kuliko huu. Narudia tena, mwaka ujao na miaka ijayo kutakuwa na wakati mgumu. Ni wale wanaoshika kanuni za kimbinguni ndio watakao survive. Na ninaomba wewe unayenisikiliza uwe mmoja kati ya wale watakao survive, watakao kula chakula hata wakati wa dhiki. Wewe uwe kama mtu yule aliyekaa katika nchi ya Misri. Yuko Misri lakini wewe uko Goshen. Ustawi hata wakati mgumu kwa jina la Yesu. Naamuru ustawi kwa jina la Yesu. Tumia kingdom principles. Baraka akatoa wakati ule. Sasa mimi nikajifanya kama sioni, lakini ulikuwa ni wakati mgumu sana. Sasa siku moja akaniambia, baba, nimenunua kiwanja kule Salasala karibu na kwako. Wapi? Akanipeleka akanionyesha. Nikataka mimi siku moja amesafiri, nikamwambia nionyeshe kiwanja chako kimepita wapi? Kimepita huku. Nikamwambia kwa nini usijenge fence? Akasema fence bwana ya gari inaweza kuwa milioni 15 au milioni 20 kwa sababu ni kiwanja kikubwa. Ni kinapita wapi? Akanionyesha. Alipoondoka, nikiwa FC mwaka juzi, alipoondoka nikasema acha ni surprise. Nikaenda pale na mafundi kwenye kiwanja chake, yeye hayupo. Nikamwambia mafundi, chimba msingi tujenge fence. Ikachimbwa fence, chimba fence, chimba fence, ikaanza kujengwa mpaka kumwaga linta juu. Imemwagwa, anatokea South Africa pale kuja kuona pale, ha, mmetumia shilingi ngapi?
Nikamwambia ni zile hela za mwaka ule, mwaka fulani ulitukopeshaga, uliwahi kutusaidia milioni 8, ndio hizi hapa zimefanya hapa. Umevuna ulichopanda. Mungu ndiye anavyofanya kazi. Na nikamwambia utakapojenga nyumba yako nitakuja mimi niweke msingi. Kweli alipokuwa anajenga nyumba mvua ilikuwa inanyesha, nikaingia mimi chini ya msingi, nikachukua Biblia kwenye kona hii, nikachukua Biblia, nikaifunua Biblia mahala pameandikwa yeye akulindae hatalala wala hatasinzia, yeye aliye mkuu wa Israeli hataacha mguu wako usogezwe. Ile Biblia nikaifungua, nikapigia mstari maneno haya, nikaiweka chini ya zege, nikamwambia mwaga zege kwenye kona hii. Alafu nikaenda kwenye kona nyingine, nikafungua Biblia nyingine imeandikwa mabaya hayatakupata wewe wala tauni haitakaribia hemani mwako. Nikasema mwaga zege hapa. Nikaweka upande huo, nikaweka nyingine na nyingine, nikaomba Baba Mungu, msingi wa nyumba hii, yeyote atakayeingia ndani ya nyumba hii ana vibwengo, mgonjwa, ana shida, apone. Nyumba yake alishajenga, sasa hivi alishahamia. Wewe logwa uende ndani ya nyumba hiyo bila kujua msingi wake, utakatika viuno. Naongea Mungu anaweza kufanya through giving, kupitia kutoa zaka. Lakini zaka ni very tempting. Ukiipata unajiuliza hivi, nina shida nyingi, yani hebu ngoja nitaitumia, alafu mwezi ujao nitalipa mara mbili. Tulishafanya hivyo sisi, kwamba wacha niitumie alafu mwezi ujao nishafanya mara mbili. Au unatumia sema, Baba Mungu naomba unisaidie, nisamee Bwana, nisamee Bwana, nisamee, nisamee Bwana, nisamee Bwana. Unapoteza muda. Zaka ni hapo hapo. Umeguswa na Mungu hapa. Umepata, yani kabla hujatumia chochote unatoa. Hebu inamisha kichwa chako. Sema, Baba Mungu, kwa damu ya Yesu ninakuomba unisamehe sana na uniguse moyo wangu mahala popote ambapo mimi sijawahi kuwa mwaminifu kwenye kazi yako. Kwa damu ya Yesu unisamehe kwa ajili ya laana ya kutokutoa fungu la 10, kwa damu ya Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Nakumbuka rafiki yangu Mwangela, kulikuwa na gari moja inaitwa Bongo Flendi, gari zuri juu. Nikampa, hajui kuendesha, hakuiendesha mpaka leo. Yaani mpaka leo unapoona hapa hajawahi kuiendesha yani. Miaka mingapi imepita? Si miaka 5 au 6? Sita hajawahi kuendesha mpaka leo. Mimi I don't care. Aiendesha asiendeshe shauri yake. Mimi nampa. Mimi naamini kwenye kutoa. Tena kutoa muda, kutoa akili, kutoa moyo. Natoa maisha yangu ili niyapokee tena. Sasa hiyo ni zaka.